Hello, watu wangu wa nguvu. Welcome to our Eye Opener show. In case you are new here, just feel most welcome. And if you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. We can help one another. So where are you getting me from? Tap the screen. This show ni show ambayo inapatia watu ground ya kushare their experience. Team Strong, Nyakisi, you're welcome. Good morning, Nambozo Winnie. Thank you for being my royal fan. You can tap the screen, share the video, let's learn together. Keep sharing. Keep sharing. Yeah. Okay, keep tapping the screen, share the video, let people know that tumeanza show. Naenda kupatia watu chance ya kushare their experience. Meanwhile pia tukiuzia kidogo kidogo. Ilikuwa tu kwa mzururo kwa group yangu ya The Lucky Mum. And then nikaona tu messages zingine za kutisha tisha, nikasema wa tunakaa nchi gani? Kuna watu wameamua tu kuchoma picha kabisa, lakini hatuendi kunyamaza, tutaongea. Tutaongea, mwenye atasikia asikie. New 1254 anasema hi mom, how are you? Where are you getting me from in the first place? I want to start the show, but watu wakitap screen tukifika 2000 likes, that is where we start the show from. So tap the screen, share the video. Morning, how are you? Eno Lena Elias, hello, good morning. Are you Madam Alice? How are you, my dear? How is Oman? Tap the screen, share the video. We are just heading there. Kuna msichana ametulet down na anatafuta msaada. Lena Elias, good morning. Omani kuko sawa dama. That is fine. Kuna watu wanafanya makosa, saa zile wanafanya makosa, they don't consult anyone. Kikiwaramba wanaanza kuconsult. We are going to set rules. Like kama we ni team strong, Nyakisi morning, how are you? Kama we ni team strong, kabla ufanye kitu consult. Before ufanye kitu consult. Nimekuwa nikiambia watu form WhatsApp groups, you can make chamas, mnasaidiana ukiwa na emergency, mwenzako anaweza kukusaidia. But Finest, can I talk to you please? Inbox is okay, but enda hapo kwa bio yangu penye unaona picha yangu, finya hiyo picha yangu, itakuletea profile yangu, utaiona. Then hapo utafinya the word phone, itakuleta kwa WhatsApp yangu, itakuwa rahisi sana. So Finest, unaweza ongea na mimi kwa inbox, but inbox ya WhatsApp. So ninaambia watu hizi emergencies zenye tunakuanga nazo, tunajua watu wanalipwa end month, watu wanalipwa once per month. So if you can form groups zile zenye zinawasaidia watu, wako na machama zenye zinawasaidia, mtu akiwa na emergency wanaokoleana. That is what the message I'm just passing across. Instead ya kujiweka kwa majaribu, unaona uko na mahitaji and then unapata maybe mzee wa nyumba anakujaribu, umwangushie bendera ndio aweze kukupea pesa zenye unahitaji kwa emergency yako. Utakuwa umepotea njia. Watu wa form WhatsApp group juana, watu wenye mko Gulf juana. Sometimes mtu anaweza sema ni ngumu kujuana, but ukiona saa zingine watu wakifanya show like The Lucky Mum anafanya show na ya watu strong, watu wa Team Strong, angalia wale watu kwa comment section.
Ona, make friends from the show. This is the reason why I decided like let me do shows with the Lucky Mum family. Watu wanakutana pale Facebook, unaona mtu anasema mimi niko Riyadh. Mimi naonanga hata huko wanatafutana, hata mimi niko Riyadh, to exchange numbers. You start like building a network. So ukikuwa kwa shida, it will be easy for you kusaidika. Me, I have made a strong network on social media ambayo yenye watu wameturn from being fans to family. Somebody checks on you, anataka kujua how are you doing, like mom, are you okay? Have you prayed? We can pray together. Yani watu wamekuwa family. Morning, morning, Envy, how are you? So tap the screen, tap the screen, let us learn. Najua hii ni kitu yenye inaweza fungua. I am calling this show as an eye opener show. You can't get it anywhere. Huwezi pata show kama hii mahali popote. This is the only show inafunguanga watu macho. Watu wanafunguka roho, watu wanasema kitu yenye iko ndani yao. So nitaanza kuchukua guest because I think nitakuwa hapa for only 2 hours 90 minutes, not 2 hours, it's only 90 minutes. By 12:30 I'll be done. Ili tu mambo mengine pia iweze kuendelea. So you can send your request. We are together on this. Iliona kuwa hii show ni Hi Lady Tosha mami, how are you?
Hi, Lucky Mom. I'm fine, thank you.
Kwani leo umeenda wapi? Najua tukikuona tunapenda, tunafurahia. Wacheni story ya kujificha sana.
Oh, ni oh, ni kamera.
Kamera, kwani umelala mama?
Ai, we saa hii nilale kweli, niko job already.
Tuambie, tuambie vile kunaenda. Huyu ni mama yao Rispa Gesara anasema morning, how are you Rispa? Ukaje?
Ya, saa hii tuko site.
Saa hii ni site.
Ah, hii yangu imefunguka kweli.
Haijafunguka.
Eh, oh, unajua CS
Hiyo hiyo pro, hiyo profile yako inakaa hiyo profile yako inakaa tamu sana.
kuliko mwenyewe.
Kuna mtu anasema nimeshindwa kujoin, how can I do? Finest unatuma request eh? Mama yao tuambie mami,
Mimi ninakunywa kachai.
unakunywa kachai?
Ndio nakunywa kachai. Mm. Hata kikombe unaona imeandikwa aje?
Ngoja nione.
Eh?
Oh, hey. Hiyo ni kikombe gani sasa imeandikwa Saudi kweli?
Hello.
Ndio hiyo sasa.
Hi.
Eh, eh, finest mambo.
Poa poa.
Fungua kamera. Unajua
Nataka kuongea na wewe in private.
Finest yako hapa.
unataka kuongea okay, okay.
Eh, nimeshindwa vile na join hiyo WhatsApp.
Bila kufungua kamera. Unataka kujua vile utajoin WhatsApp?
Nasema nataka kuongea na wewe in private but nimeshindwa vile na join hiyo WhatsApp yako.
Okay. Sasa unaona hapo nini? Hapo kwa profile yangu kuna unaona word phone. Umeangalia ukaona jina phone.
Fo?
Phone as in phone.
Eh.
Hiyo phone ndio unaguza itakuleta kwa WhatsApp alafu nirushie message uniambie mimi ni finance.
Oh, sawa.
Okay.
Poa, asante.
Karibu. So Lady Tosha,
Ngoja niende nikiona.
Yes.
okay. Lady Tosha, ninataka kuongea na we mami kitu hapa.
Niko hapa, niko hapa.
Kuna kitu nimesoma. Unajua mimi nimesema ukuje hapa juu kwa sababu wewe ni mama yao. Unaweza ongea kitu yenye mtu anasikia. Saa zingine watu wanasemanga like mamu ni kupayuka.
Yes.
Kuna message imepita online, sijui kama umeiona.
Ah,
Msichana mwingine
gani? Ah.
msichana mwingine anasema ati mama yake ni mgonjwa Kenya.
Mm.
Ah, alafu sasa mzee wa nyumba alimwambia wakalala na yeye akampea 2,000 akamtumia nyumbani ndio mamake aendee sijui kemo.
Kitu kama hiyo. And then after huyo mzee kumpea, ati huyo mzee ni daktari. After kumpea hiyo 2K, kumbe wakati walikuwa analala na yeye, huyo alikuwa anamrecord. Huyo mzee alikuwa anamrecord.
Mhm.
Yeye hakuwa anajua. Sasa amekaa wiki 3, ati sasa ameshika mimba, ameanza kutoa harufu mbaya huko chini.
Mm.
The moment anasimama karibu na madamu wake, hiyo harufu inatoka. So alikuwa anaitisha ati msaada. Unajua sometimes huwa anashindwa, mimi nabakingi kama nimezubaa. So anasema, "Oh, msini judge."
Mm.
Mzee ameenda amemletea pregnancy test, ametest, imeonyesha mistari miwili, amepiga picha, ametuonyesha. So I'm like, what advice kama mama yao unaweza patia mtu kama huyo?
Mm. We, kwa hivyo ni kama alikuwa na ugonjwa ama?
Sielewi hata sasa. Imesema tu lazima
We, mi kama ni mimi sasa amwambie tu amlipie fare aende nyumbani juu sasa itakapojulikana kwa huyu mwanamke wake atasema mimba ni ya nani na ameitoa wapi, eh?
Na anasema ati huyo madam ameanza kunotice.
Unajua Waarabu wana unajua Waarabu wanakuanga kitu moja, si unajua hao watu wanaoananga kazi na kazi.
Yes,
Sasa hapo hapo mtu adui ni wewe, so mtu hawezi ua damu yake. Already wewe ndio utakuwa adui.
true.
So mi njia yenye naweza sema kabla hiyo tumbo ianze kuonekana, afadhali tu atafute tu njia awaambie, hata adanganye kama mtu amekufa nyumbani, wamkatie tiketi aende nyumbani. Hiyo tu ndio naweza sema because it
Na kitu anasema kitu anasema iko hivi, anasema ati huyo boss vile alimletea hiyo test, ametest ameona ni positive. Huyu Waititu ameanza kumtishia, anamwambia yeye ataambia bibi yake yeye ndiye alijiforce kwake, na Waititu akona message yenye alituma pesa, atasema walikuwa wanafanya biashara na yeye. So huyu amebaki, ndio umesema mtu hawezi nini tetea damu, hawezi acha damu yake.
Mm.
So huyu boss amesema wewe ndio ulinilazimisha, niko na message na tulikuwa tunafanya tu biashara, alafu amemwonyesha hiyo recording yote vile walianza mpaka wamemaliza.
We, haki wasichana wakuwe werevu, hata kama ni shida nyumbani, yani wasitumie miili zao kwa vitu zingine. Huwezi jua mtu kama anakurekodi, inafaa wajifunze. Mimi chenye naweza mwambia tu itamletea shida. Tumbo itakapotoka lazima wataambia huyu mwanamke kuliendaje, na hii mimba inaweza fanya hata wamsilence. Hmm? Because hao watu hawezi kubali Kadama azae na bwana yake. Mi njia mzuri tu mi naona tu awaambie tu for anything, atafute tu reason yoyote, atravel tu nyumbani, asibishane na huyu mwanaume before ifikie huyu mwanamke, aende tu nyumbani, ahesabu tu kuenda nyumbani. Haki maisha yake ni muhimu sana, maisha ni muhimu. Unajua hapa Saudia hii nyumba, hata mtu akikunyonga kwa hii nyumba, hata jirani peke yake hawezi jua, ni wewe tu na Mungu wako.
Mm.
Mi njia mzuri tu ni kuenda nyumbani, hakuna dawa ingine.
Juu sa- juu sasa juu ile kitu anajaribu kujijustify, anasema mtoto wa Yesu, mtoto wa Yesu uko hapa, mambo, karibu sana kwa show. Ile kitu anajijustify nayo ati oh, mama yangu ni mgonjwa, sijui ofisi yangu sijui ilifanyiwa nini, walikatalia pesa yangu.
Mm.
So mie kuna kitu sijaelewa hapa kabisa.
Yaani kuna pesa hawakumlipa ama?
Ati anakaa ni mtu wa house to house, so anasema
Mm.
ati ofisi ilikuwa imeshikilia pesa yake, sasa na hakuwa na pesa ya kutuma nyumbani. Hiyo ndio reason ilimfanya akalala na huyu mzee. So ninashindwa, huyu mzee alijua mama yako ni mgonjwa, akasema kuja tulale nikupee pesa. Kuna kitu sijaelewa hapo vizuri, bila anajieleza kwa hiyo barua.
Sasa ni labda which means hiyo ilikuwa maelewano yao wawili. Kama yeye ni mtu wa house to house, si arudi kwa ofisi?
Na wame,
Mm.
na unaona tayari anamwambia amemletea mpaka kit.
Arudi kwa ofisi, ofisi imrudishe nyumbani.
Huyo ni mtu anaongea tena chini ya maji, amemletea hadi kit, enda utest.
Eh,
Unaona
sasa hao na unaweza kuta maybe si mara moja, ni kitu imeanzia tu mbali.
kitu ilianzia mbali ya
Mm.
Yeah, ndio ifikie hapo maybe si mara moja ndio aanze kumtishia hivyo na kuleta hiyo test kit. Ilianzaje? Hii ni kitu imeanza kitambo. Labda ama hiyo mambo ilikuwa ya kitambo na wanaendeleanga, hawakustop, waliendelea from there. Mm. Sasa njia mzuri tu mimi advice yangu ni aende tu nyumbani, na kama yeye ni mtu wa house to house aitishe ofisi amwambie mi sitaki hii nyumba, afike huko aambie yeye anataka kwenda nyumbani.
Ndio anasema ati Mhm.
Hey, kwa sababu hapo ako kwa hatari.
Hebu ni advice yao wamama wenye wanashinda wakisema wako na emergency. So ukiwa na emergency unafaa kukimbia kuambia kwa Yes.
Hi, Lucky Mum.
Ah?
Ukiwa na emergency unafaa kukimbia uambie Waititu.
Mko aje?
Kuna kitu sielewi juu anajaribu kuifanya hiyo kitu ionekane kama alikuwa na emergency sana. Bila hiyo pesa hakuna vile angesurvive.
Na si kwa nini hangetumia tu kama hata anawakopa loan?
Na ndio naambia watu the form hata groups watu watengeneze chama, watu wajuane. That is what I'm saying. I'm just like I'm spreading the gospel. Watu watengeneze groups, watu wajuane. From the comment section mtajuana. Hmm?
Yeah, kwa sababu kama
Mtajuana so that msaidiane.
hapa mimi wacha nikwambie, mimi nimekaa hapa hii miaka yote, lakini kusema ukweli, nikiwa hata nahitaji sijawahi hata ongea na huyu mwanaume. Mawasiliano yangu yote ni kwa mwanamke, yeye ndiye anawasilishanga ripoti kwa mwanaume. Sasa mi sielewangi hapo venye mtu utaenda kwa mwanaume aje direct namna hiyo.
Kumaanisha ni vitu mingi wanafanya behind the camera.
Hiyo sielewangi.
Amina anasema hi Mam Debra, naomba msaada dadangu arudi nyumbani, alimaliza contract basi bosi wake hataki kumrudisha.
Yeah.
Namba yangu iko kwa bio. Nenda hapo kwa bio ukuje kwa WhatsApp. Kuna mwingine anasema kwa ofisi yetu kuna demu alihome juu ya hiyo ilibidi a pretend she is sick na aka home before ikue kubwa.
Yeah, hiyo tu ndio mi na prefer kabla ichomoke. Anaweza sema tu chochote. Sisi hata huku ukiwa na shida unaua, tumeua hata kama mimi hata mama yangu alikufa kitambo, nimemuua hata mara mbili eh? Nikiwa mgeni huku niko nahitaji serious na ninataka pesa eh? Mama yangu amekufa, nimeua mama yangu kama mara mbili ndio wanipee pesa. Unauanga kama juzi msichana wa ndugu yangu nilimleta huku kazi,
Mm.
akafika huku akagonjeka, hizi majibu zikajaa matako yote, ikawa hawezi kaa na hao, unajua hawajali. Yesu walikuwa wanampeleka hospitali kila saa, ni kumpasua, ni kumshona, kumpasua, mauzi zikawa zimejaa hivi, hata hawezi kaa na anafanya kazi.
Mm.
Sasa tukapanga tutafanya namna gani, nikamwambia unaona, ukiwa huku hata kuua tunauanga, just tu kufanya nini upate njia ya kuenda.
Mm.
Wewe sasa chenye utafanya, sisi ndio juu yeah, unaenda tunasema Mungu nisamee.
Mungu atusamee.
Sasa utafanya nini?
Mm. Mm.
Nikamwambia njia mzuri, najua chenye tunafanya, nataka tupange drama movie. Nikapanga naye nikamwambia, sasa mimi nitapigia mdozi wako simu nimwambie mtoto wako amekufa, so usijali, sisi tunauanga na tunaomba msamaha. So nikipiga simu
Guys, tap the screen.
Good kabisa.
Tap the screen kabisa you share the video.
ukisikia hivyo na wewe weka drama.
Tusaidie.
Ukisikia hivyo unajua, sinajua nilileta huku wasichana wawili, so nikamwambia sasa nitapiga simu, nitapigia mdosi wa huyu msichana juu ni familia moja, awe ni yeye atawasilisha ripoti.
Mm. Mm.
So itakapofika na nyinyi muweke drama, mulie kabisa, yani hata wewe faint, yani ile hiyo drama sasa.
Yeah. Mm.
Aliweka hiyo drama mpaka sasa wakaita huyu msichana mwingine awa akae na yeye juu sasa hata wamempembeleza hawezi.
Mm.
Ilikuwa drama eh?
Yeah.
Ilibidi tu wamkatie tiketi aende nyumbani.
Yeah.
Sasa yako nyumbani. So huku tunauanga pia. So mtu asijali, ukiona umefika kwa shida na hauna njia ingine, kitu yenye mdosi anaweza elewa ni mtu wa karibu na wewe kabisa amefariki, aidha mtoto wako ama mama yako, unaona eh?
Kabisa.
Ama mzee hata
Mungu
Na wacha
kama hayuko.
atusaidie.
ama mzee wako unaenda utafanya ni utafika huku sema Mungu haki nisamee mtoto wangu kitu isitendeke, nilikuwa tu njia ya kuhepa.
Hakuna kitu Mwarabu anaelewanga ati fulani ni mgonjwa, ati fulani ni mgonjwa, mtu wangu ni mgonjwa. Na tena wacha niwaambie, ukiwa huku na
Mary, thank you for the gift.
Mm?
ukiwa huku na maybe baba yako amekufa, hujaenda matanga. Unajua ukiwazoesha hivyo, hata mtu mwingine akikufa watakwambia tu si ule alikufa hukuenda. Eh?
Utasema anaangalia nini?
Sasa si utume tu pesa, unaona? So jaribu tu anything, au wanatakanga hivyo, na uonyeshe kabisa, hata kama ni chakula huwezi kula, lia kabisa hata siku 3.
Mm.
Ilibidi wamkatie tiketi yako nyumbani, saa hii anatibiwa.
The better. So watu watafute njia, ukiona kimeumana huwa mtu anza mwende ukienda nyumbani.
Eh, mambo zenu ma.
Mm.
Ehe, na ukiua unakuwa serious, hapana unaua na umenyamaza.
Habari zenu ma.
Mzuri sana, karibu.
Mzuri,
Ah, habari zenu pia.
Asante.
mzuri Masi.
Mzuri.
Mi nimeingia tu na kucheka. Hey.
Unataka kuua nani? Wewe unapenda kucheka sana. Unataka kuua nani?
Ah, ah. Ah, ah, hizo vitu zenye nasema ni vitu za ukweli, si ati ni za kudanganya.
Mm.
Unajua wakati mwingine unaweza fikia mahali uwezi, unaona, labda hata pengine unaitisha mshahara ni mambo ya school fees, but ukimwambia mambo ya school fees hakuelewi.
Yes.
Sasa mimi sijaua mtu, but alikuwa amekufa kweli.
I
She's my friend, my best friend.
Yeah.
Eh,
Eh. Sasa nikatumua picha ya mwili wake akiwa moshar, nikaelezewa kila kitu.
Yeah.
Sasa ni ile mchango inaendelea sasa unajua boss, ukimwambia eti rafiki yangu amekufa hawezi kukupea pesa.
Yeah.
Hiyo mambo ya marafiki, yeye
Mm.
hawezi
atakwambia hata mimi niko na wengi, hawezi. Unaona?
hata hiyo
So nikamwambia ni
Yes.
haiwezekani.
twin sister amekufa.
Yeah.
Nilipewa 3 days nikalala bila kufanya kazi na hiyo pesa ya mchango wao ndo walinitolea mbali na mshahara.
Ndio hiyo. Hivyo ndio tunafanyanga.
So vitu zingine bwana, yes tumeokoka, but
Wewe mtu
Mm.
wakati mwingine tunaingia kwa dhambi ambazo hatujapanga kujiingiza, lakini inalazimu kwa sababu ya
hata ukitaka off ukiona
Mm.
familia zetu.
Mm.
Kabisa.
Lakini sasa uhakikishe kitu yenye una create inakusaidia, lakini usicreate
Mm.
Eh,
kitu ambayo utafanya drama, halafu baadaye kesho wakiona tena umefanya drama watasema hiyo ni kawaida yake.
ya inatakana uwe serious.
Kuna drama zingine si
Mm.
eh, ni lazima uwe na, kuna drama zingine huwezi kuzifanya eti kila wakati.
Eh,
Tafuta ile kitu ambayo unajua hii inaniumiza, hii umfanyie drama. Kama jana nilifanya drama,
lakini unajua
Mm.
before ufanye drama unajua unakuanga umepima hao watu na huwa unapima hao watu ujue ni wao watu wako style gani.
jana nilifanya drama. Sisi salari yetu huwa tuko na ATM.
Mm.
Oh, hii. Sasa nani huyo ananicall?
Hapo ni wapi?
Kidogo tu nichukue call.
Oh, ni ya Lady Tosha. Ni mute Lady Tosha kidogo. Okay.
Salari yetu huwa iko kwa tunafanya kuwekewa kwa ATM.
Mm. Mm.
So hauna mtu wa kumuuliza salary. But sasa kuna kama miezi 2 hivi, ukienda hiyo date yenye tunajua tunaenda kutuma pesa, ukifika pesa hakuna, na yule mwenye anaenda kuweka hiyo pesa huwa umemwacha pale nyumbani na anajua hajaweka pesa na hata kuambia.
Mm.
Sasa unajua ni nini yenye jana nilifanya? Nilienda kufika nikapata pesa haijawekwa.
Mm. Mm.
Nikarudi nikasema kuanzia leo hii ATM itakuwa yako wewe, pesa yangu kwa mkono na saa hii tayari kwa mkono.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa hiyo ni mambo ya company. Nikamwambia usiniambie mambo ya company, nimekwambia pesa yangu wapi? Hapa saa hii tena, na siondoki, siondoki hapa.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia wewe unataka kila siku ujue shida zangu mimi, nikwambie leo nyumbani kuna hivi, wiki mwezi uliopita kulikuwa na hivi, unataka hivyo tu, yani ujue process, yani program zangu zenye napanga kwangu nyumbani.
Hello.
Hiyo ni kitu sitaki.
Mm.
Mambo yangu ni mambo yangu. Ikifika date nipe pesa. Leo ndio date, nipe pesa yangu. Nakwambia aliniambia saa hii mimi nikamwambia saa hii, nikachukua, alikuwa anakunywa kahawa, nikachukua hiyo nini ya kahawa nikaenda nikaweka, nikachukua nini mlango nikafunga wa jikoni, na mimi huwa nakaa huko juu peke yangu, nikachukua funguo nikaenda. Akaniambia hawa Wakenya ni majinuni. Yaani ananipokonya kahawa niache kunywa kahawa kwa sababu anataka nimsikize nimpee mshahara. Alienda akachukua pesa na akakuja nayo akanigongea akiwa na pesa mkononi, akanipea pesa, nikampea kifunguo ya jikoni aende achukue kahawa akunywe.
Kwani huyo mama ana bwana ama ni kahawa ya bwana ulichukua?
Si ni mzee? Ni baba.
Ni mzee? Ni baba. Huyu mbaba wako mlitoka na yeye Kenya?
Kwani mimi na Kwani mimi mwenye tulitoka na yeye Kenya sasa ndo mwenye company, yeye huwa si rahisi kumuona.
Eh.
Sasa mwenye tunakaa naye hapa ndo huwa anapewa hiyo pesa akienda akituwekea kwa nini. Sasa yeye anakaa mpaka anajua kabisa date ni leo but hajaweka pesa. So unaenda ukirudi, uende ukirudi, uende ukirudi. Sasa mimi jana nikamwambia ATM leo ni yako, pesa yangu mkononi.
Eh.
Nilimwachia hiyo ATM. Na jana yani nilihakikisha amenipea pesa ndio nimpee kifunguo ya jikoni. Na yeye hawezi kaa bila kukunywa kahawa. Alileta.
Ndio sasa yeye ndiye ako na makosa, si ndio? Yeye ndiye ako na makosa.
Eh, bibi yake basi wakati mwingine bibi yake huwa ananiambia, mwambie baba akupatia kitu fulani.
Okay, kuna mtu anasema ati anataka kuongea ati asaidie mwenzake 3 am. 3 am.
Sawa sawa mama.
Okay, thank you Mercy, tuko pamoja. We are learning. Hapa lazima tufunzane. 3 am uko wapi?
Yangu.
Uko wapi 3 am?
Niko hapa, mnanisikia? Network yangu si mzuri vile.
Hebu fungua kamera.
Haya kidogo basi.
Okay. Please naomba niongee kidogo. Okay. Tumekupea chance uongee. So inataka ukali, watu wajitolee. Okay.
Hello.
Yes.
Network yangu si mzuri vile. Mi nilikuwa naomba kuna dada yetu hapa ni rafiki yangu, tumekutana nao.
Mm. Mm.
Unaona hapa mi niko Saudi, kitu ya kwanza mi niko Saudi.
Mm.
Hapa mi mahali ninakaa, si unaona niko kwa nyumba sasa, ni venye nilikatazwa siwezi zunguka nyumba mzima kutembea na simu, lakini kuna time naendanga kufagia na huko juu. Kuna next yangu hapa jirani yangu, kuna rafiki yangu hapo Mkenya, tumekutana naye. Unaona venye nimeenda kufagia juu nikamuona, tukasalimiana, tukajuana ni Mkenya, anatoka side za kwetu kabisa yani. Ni jirani yangu, unaona venye anatoka tu hivi ni jirani, ukuta yetu na yao imeshikana hivi.
Mm. Mm.
Tumekuwa tukiongea naye for 3 months.
Mm.
Last week tumeongea naye, ameniambia kuna issue fulani wamezozana na bosi wake, amempokonya na simu, yani anampa, yani hataki uongee naye kabisa.
Mm. Mm.
Wameanza yani ile.
Amemute, hatujui anaendelea, tunaendelea, tutamngoja arudi. Mimi naendelea kusoma comments.
Maybe ameona mtu.
Maybe ameona mtu na yeye pia ni kama yuko comfortable akiongea. So tap the screen guys, share the video.
Anaogopa.
Maybe we can be the destiny helpers.
Tunamuelewa.
Juu unasikia hata sauti yake ni kidogo sana. Hata sauti yake ni kidogo sana.
Mm, iko chini.
Naweza ongea kidogo?
Yeah. So tap the screen, share the video. Maybe anaweza tupea information yenye inaweza tusaidia ama inaweza saidia mwenzetu.
The Luck Mom.
Debora, naweza ongea kidogo?
Yes.
Wakati mwingine hawa watu kama unataka kuwasengenya, usitaje neno tajiri kwa kizungu, Unaweza sema huyu mtu wangu ama mtu wake, kwa sababu hawa watu huwa wanakuwa wajanja. Wakati mwingine huficha hata nini simu zao kwa rumu yako ukiwa hujui, juu anajua huko ndiko kwenye udaku na anakuwekea simu hapo. So the moment ukitaja maneno haya ya kizungu kizungu haya, kwake ni rahisi sana kugoogle, anaweka kwa lugha ya kikwao na anaelewa unaongea kuhusu nani.
Yes. Mm.
So hata mimi video zangu ukizipata utanipata majina yao na nimeyabadilisha badilisha, watu wanacheka, wanadhani mimi ni kama sijui kuwataja, lakini nawajua vizuri sana. Lakini sasa nataja jina ambalo hata akienda kwa Google hawezi lipata.
Mhm.
Naweza sema marabu, marabu. Sasa marabu kikwetu ni matango, unaona?
Mm. Mm.
Sasa yeye aki Google marabu in Swahili atapata matango.
Mm.
Akienda in English si atapata ni pumpkin. Akienda kikwao hataelewa sasa nimeongea kuhusu yeye. So wakati mwingine haya maneno yenye tunaongea tuwe kidogo ile kuweka kizungu mingi tuna avoid ndio wasituelewe.
Mm. Yeah, so huyu Huyu tutamngoja hadi arudi, lakini tutaendelea. Nivi mambo? Nivi ako next to Mercy na ako hapo. Nivi,
Yes.
mambo?
Hello.
Poa mama.
Karibu kwa show na ufungue kamera.
Ngoja tu kidogo niko nashughulikia mtoto naja. Naja. Please.
Oh, ni sawa. 3 am umerudi? Nilitaka kufuatilia hiyo kesi yenye unasema waite Wayahudi. Kuna mtu anasema waite Wayahudi. Watu watupea majina yenye tunaweza sema ile yenye hakuna mtu atajua. Na Waititu Waiguru ni kama wako karibu kuijua. Unajua kuna watu wengine wako na mshene wameshaambia mabosi wanaitwa Waiguru.
Waititu.
Hello. Sister Debra.
Kuna wengine wanawafunza maneno fulani fulani ambayo hawatumii akili zao. Mtu anamwambia mtu, ukimsikia mtu anasema hivi huwa anaaminisha hivi, hajui watu ni nini wana hide.
Kuna mtu anasema ati waite shit.
Aa, huwa tunawaita Wayahudi ama Marabu, na kuna hawa wenye ni vichwa ngumu kwa manyumba zao, wakikaa wanakaa miaka 20, miaka 30, hawa wanajiona wamefika. Hawa ni pilipili.
Okay, Omse Joy. Omse Joy, mambo? Nimeona ukisema kama unaweza taka kuongea.
Poa, poa.
Hebu fungua kamera.
Hehe, okay.
Wenye wanakaa pilipili wanaitwa aje Masi?
Hao ni Philippians, tunawaita vipilipili.
Na hata ukisema pilipili bado ni sawa, hata ukisema pilipili ni sawa. Hawa wa Indonesia wanaitwa Indomie. Wanasema hawa Indomie, Indomie. Hivyo ndio unacheza vizuri.
Eh, unacheza kama Mkenya.
Omse Joy, karibu
Wakenya ni wajanja, cheza kama Mkenya.
Habari zenu?
kabisa. Mambo?
Poa, nashukuru kufika mahali hapa.
Karibu sana. Ongeza sauti, wacha usikuwe na uoga.
Okay, si uoga. Nilikuwa nasema, nilikuwa nataka kuongea on behalf of our sister mwenye ulikuwa unaeleza shida yake.
Mm.
Number one thing, tukiwa kwa hawa watu, usiwe mwepesi, yani kitu yako, shida zako unaelezea mtu mwanaume kwa hiyo nyumba.
Ongeza volume. Ongeza volume ya simu. Ni mimi ndio nafaa kuongeza ama ni wewe? Yangu imeongezeka.
Nasikika?
Ni yeye, ni yeye.
Nasikika? Nasikika?
Eh.
So nilikuwa nasema, unajua sisi sometimes tukikuja huku una behave sijui oh mama nini. Usije mwepesi wa kuambia shida zako mwanamume. Kama hata kuna nini, kalisha mwanamke. Mwanamke ndio ataenda aelezee hizo shida zako, aelezee bwanake iko hivi na hivi. Kama ni saidi za pesa, Mwanamke ataenda ambie bwana yake, huyu msichana anahitaji pesa, ako na shida fulani. Mi babangu alikuwa mgonjwa, alikuwa anafanyiwa operation. Niliambia mwanamke, mwanamke akaenda akaambia bwanake, ndio nikatumiwa pesa, umeona. Alafu hiyo ni kama kulikuwa na conversation before huyo mwanaume afanye hiyo kitu, umeona.
Ni kama kulikuwa na conversation before.
Kulikuwa na kitu, lakini sasa before ifikie hapo, unajua sisi pia vichwa zetu ni ngumu. Maybe alikuwa anavaa manguo ina attract this person. Juu mtu tu hawezi kuja tu kukushika hivyo, ni kitu ni kama ni hali ya mazoea, umeona.
Kama ni hali ya
Juu huwezi niambia ni mara moja na unapata vitu kama hizo, umeona. We need to be keen. Na mimi advice naweza pewa huyu msichana asije akapoteza maisha yake huku. It's better aangalie the way forward, asaidike, arudi nyumbani, aende ajitibie nyumbani.
asaidie.
These people are not good. Mtu atakupea ya sasa, utakuwa ukipita bwanangu sijui nini, na itafika extent utauawa. Umeona, si watu wote wako na ile roho mzuri.
Bwanangu sijui
So mimi nilikuwa tunaomba yeye ajue tu the way forward before hata
umeona, si
Mm. Hello.
isionekane, aende ajitibie nyumbani.
Yes. Uh-huh.
Ni hayo tu.
Ah, in the live. Si umeniacha live ama? Eh. So, endelea msije. Kwa wale wenye wanaingia saa hizi tunaongelelea huyu msichana mwenye ako na ameshalala na watoto wake, amemletea pregnancy test, ametest ako na mimba tayari juu ya 2000 alitumia mama yake. So Waititu amemruka, anasema yeye ndiye alimforce na tayari Waititu ako na record, so anamtishia tishia. She's just seeking advice, na ndio unasikia Omc Joy anapeana advice. By the way, kama huku tukianza, that is the hiyo ndio show ya leo na ndio tunaendelea at least kudiscuss. Yeah. So endelea.
Alafu mimi.
Eti ali
Alilala na bosi wake, ni kama wanajuana tu, hadi ameshashika mimba. So akisimama hata kwa madamu wake anatoa harufu mbaya kutoka huko chini. So saizi ameanza kusema madamu amenotice. So huu mzee akiongea na yeye anaanza kumtishia, anamwambia ataambia bibi yake juu mzee alimrekodi na hakuwa anajua kama alikuwa anamrekodi. So huyu mwanaume ako na record. By the way, wenye wako kuona hiyo video tulishaiweka YouTube wenye wamenini. So ndio tunataka kujua sasa, nataka kujua atasaidiwa aje, anaitisha msaada na bado ako kwa hiyo nyumba. Yeah. 3 am.
Sasa hii inafanana na ya juzi tu. Msichana alishuka juzi huko, inafanana tu na hiyo the same, but
Mm. Mm.
Rehema, I think 3 a.m.
sasa huyu huyu msichana
amerudi. Naona kuna wasiwasi, si atumalizie.
Okay. Wacha tumrudisha tumalizie. Na ako na wasiwasi kweli. 3 am.
Mm,
Tukishampea chance ndio okay, tuambie mama.
ako na wasiwasi, wacha tumalizie.
Mama, ongea bila uoga, ongea haraka haraka ndio upate nafasi ya kufanya kazi zako.
Hapana, kazi nimemaliza, ni venye nangoja tu waende kulala ndio niwaonyeshe mahali huyu msichana tumekuwa tukiongea naye kutoka last week, ilikuwa ni Sunday, kutoka Sunday hatujaongea naye, wiki imeisha. Juu sana hata nikipanda stairs mahali nalala mahali niko, hata nikijaribu kugonga mawe kwa hiyo nyumba yenye nalala mlango hakuna mwenye anafungua.
Mm.
Alinitumanishia hii namba yake ya Saudi, hii namba ya Saudi huku nimejaribu kumpigia haingii, haingii.
Mm.
Nikiteremka stairs nikimuita hapo kwa dirisha mahali hapo jikoni mahali tulikuwa tunaongea wakati sasa wake hayuko, tuko na yeye tu tunaongeanga. Nimejaribu imeshindikana. Sasa leo nimempigia asubuhi simu yake hii namba ya Saudi. Penye nimepiga kusikia nikasikia ni huyu mke wake huyu, sasa sitaki kusema ni mke wake huyu, mwajiri wake amechukua simu. Kuchukua simu nimemuuliza Cynthia yuko wapi? Cynthia yuko wapi? Akakata simu. Sasa penye ni ndani huko jikoni yetu na yao hivyo tunasikia, nikasikia tena mtu anapiga nduru, nimeshuku ni yeye anapigwa juu amelia sana. Ndio hata najaribu wao watu wangu walale, niende niwaekee sauti hizo hiyo sauti, yuko jikoni hapo, sijui anapigwa bado analia, hiyo sauti natoka.
Sasa ndio najaribu hawa walale wangu nipeleke simu huko juu walinikanya hawa nisitembee na simu nyumba mzima, msikize analia sana. Anapiga nduru sana.
Alikupatia details zake? Kama ni namba yake
Ah, hakunitumia lakini alinitumia namba yake hii ya Saudi.
Hakukwambia hata agency yake?
Na alikuambia shida ilikuwa ni nini?
Wamekuwa wakisosana na huyu mtu wake, hata pesa ni shida, chakula ni shida, yani hatua anaishi tu ile kusema, yani anaishi tu yani. Amejaribu kuongea na watu wao huku, bosi wake huyo nini atendi wake ya Kenya amemblock, hamsaidii lolote.
Mm.
Namba ya huku bosi nini ofisi za huku wamesikizana na huyu watu wake wako kimoja, yani hasaidiki, ametafuta msaada hasaidiki. Sasa venye tulianza kuongea naye at least ndio tukaanza kuwasiliana naye. Mimi ndio mtu wenye tulikuwa ongea naye tu na mama nyumbani, wamemblock. Hawa watu wa huku Saudi wako kimoja na hawa watu, so yani hakuna msaada yoyote anaweza pata. Miezi 2 hajalipwa pesa. Sasa miezi 2 hajalipwa pesa, ni kama hiyo pesa ameenda kutisha ndio imeleta shida.
Na amekaa muda gani hapo?
Amekaa mwaka mmoja, amekaa mwaka mmoja na miezi 4. Saa zingine hata mi namuibianga chakula huku, namuibia chakula namrushia na huku akakule. Sasa ni kama huyu mtu wangu naye ameshuku juu nikipandanga kuoshanga huko juu, kufagia huko juu, katoto kakakuja kakatoto kangu huko kakanifuata. Sasa sikuwa na simu ndio wakashinda unaongea na nani? Nikamwambia kitu utafanya ule toroka jifiche chini uende juu katoto kamekuja na kanauliza tunaongea na nani na sina simu. Sasa huyu ni kama huyu mwanamke wangu pia naye ameanza kusuku. Tulikuwa tunaongea na huyo mfanyakazi lakini eh,
Kwani mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Mko side gani?
mi niko hapa.
Uko hapa.
Mm.
Hiyo ndio tauni ya hapa mko na huyo msichana.
Eh, tuko naye yani pamoja, nakwambia ukuta yetu na yetu imeshikana.
Lakini kuna kitu ninataka kukuambia 3 am. Unaona, yani kama utapata chance ya kumuona, kama mtaongea na yeye akutajia hata agency yake inaitwaje. Unajua saa zingine inakuanga ngumu kusaidia mtu kama huyo kama alikupea namba yake na hiyo namba ni tajiri anaongea nayo. Saa zingine ukiongea na mtu, hata wale wenye wana watch hii show, ukishajuana na mtu, ukipata chance ya kujuana na Mkenya mwenzako, badilishana hata copy of contract, ambiana, yani kabla hamjajuana zaidi, mwambie mimi nilikuja na agency ya inaitwa Lucky Mum. Unaona, inatusaidia haraka. Ndio kama saizi kama walimblock bado, ama uko na hiyo information.
Ngoja ngoja niangalie, kuna shati yake alinitumia yenye alikuja nao, I think ilikuwa na hiyo nini na ofisi yake na ilikuwa imewekwa namba yake hapo. Ngoja niwatumie hii shati yake yenye alinitumianga.
Mtu anasema haki, watu wanapitia huku, watu wanapitia, watu wanakapitia, anakuambia kuna wenye
Utamtumia Luck Mama kwa inbox yake. Utamtumia Luck Mama kwa inbox yake.
Na hii simu, hebu niambie venye unaitwa FB nikutumie huko juu hii na hii nini simu ingine haina WhatsApp nikutumie FB. Unajiita aje nikutumie FB?
hapa F naitwa The Lucky Mum FB ni watu wakora wamefika hapo, wamechukua hizo pages wanang'ang'ana nazo. The Lucky Mum Debra Nyanchoka hivi. But utaona yenye kuna 172K followers. Hiyo yenye kuna followers wengi. Lakini si utaweka kwa WhatsApp yako yenye kuna WhatsApp alafu unitumie. Namba yangu iko kwa bio.
Hivyo acha nichukue basi, acha nikate mbio mbio niende WhatsApp niangalie,
Ama kuinbox tu hapa.
Eh, ama
Akishindwa
niangalie WhatsApp
unifollow tena.
akuinbox.
nikutumie.
Akishindwa utap inbox.
Mm.
Unaona tu iko tu hapo juu kumeandikwa ameenda. Kumeandikwa Lucky Mum.
Eh.
Umu inbox.
Eh, nani ulisema ni wa kwenyu nyumbani?
Uguze.
Kwenyu nyumbani ni wapi? Huyo mwanadada.
Mimi nimetoka side za Keroka, side kwetu ni Keroka, lakini yeye ni kwenda mbele Nyamache. Sasa si unaona ni njia moja.
Route moja. Okay. Okay, utanitumia hiyo t-shirt alafu tuone kama tutamsaidia. Na sasa ako kupatia namba ya nini? Kuna huyu dem pia
Alafu
Na hiyo iko na
alikuwa
chengine pengine
namba yake. Hiyo shati iko na namba yake na iko na majina yake ya ofisi.
alafu kitu nyingine
Okay.
Kitu nyingine kama utampata
Nasoma aje jina ya ofisi nisoma aje?
kitu nyingine kama utampata umwambie ajaribu kutaimisha hiyo doo yao kama iko inazaachwa wazi, akatoka, akitoka aende polisi.
Mpige Na pia mpige picha. Akiweza kumpiga picha ni sawa.
Eh, eh,
Inaweza tusaidia. Yeah.
kabisa.
So
Akienda polisi atapata usaidizi kivyovyote, lakini sasa manake akisema nakaa hapo na simu amepokonywa, atasaidika aje?
ni ngumu.
Hey, juzi nakwambia like mam, juzi nilitorosha msichana amepatikana ako na boss, anaendelea na boss na anaendelea na kijana wa boss, na mama alikuwa
Kuna ukimpeleka oh.
Namba yako sioni,
hajui,
Huh? Ati nini masi?
yako sioni huku.
anaendelea na
Namba yangu? Eh?
anaendelea na nani wake na mtoto pia.
Wacha niseme na Kiswahili, sijui kama tutafungiwa. Uko ready? Uko na mahali pa kuandika? Eh?
Nisomee namba.
07 07 27
Nisomee. Eh,
69.
We, nafunga kamera, niko kazi, naona unaona hapa juu, sawa?
Oh, okay, funga kamera. Okay, sijui hiyo Kiswahili vizuri lakini wacha nikusomee nani inasema 07, lakini wacha ni ndio unitafute WhatsApp, lakini ukianza kuisema lazima uweke plus 07 278 4 6 9 3 0.
eh, mm, eh, eh.
Usianze na zero,
Uanze na plus 254.
usianze na zero.
Umeiandika?
Ukianza na zero itaingia WhatsApp.
Ukianza na zero hutaniona WhatsApp, unaanza na plus 254 07 2784 6930. Hapo tu. Hiyo Ayuma ameiandika hapo chini, najua itatolewa hapo. Hiyo ndio namba yangu kwa wale wenye wanaitafutanga saa zingine. Conmen wameamua, wameniamulia kabisa, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea kupigana na wao. So utanitumia ndio hiyo. Kwa wale wenye wanaitafutanga waioni kwa bio, mmeshaiandikiwa. So utaona vile kutaenda. Kuna mwenzetu hapa, acha nimweke kwa big screen. Nimemuona hapa juu hajaongea lolote. Mambo,
Poa sana, mnaendeleaje?
tuko poa, uko aje?
Hello. Ah, niko salama nashukuru.
Eh, tuambie, tunakusikia.
Ah, nimesikia hiyo maneno mpaka nikasikia vibaya sana, imeniguza,
Hebu tuambie, imekuguza, uko wapi?
imeniguza vibaya.
Uko wapi?
Mi niko Jeddah, niko Jeddah, Saudi Arabia.
Mm. Mm.
Mm.
Unaweza kumpatia advice gani sasa huyu mwanadada?
Imeniguza,
Mm.
imeniguza mpaka machozi ilitoka.
Umekaa muda gani Jeddah?
Hello.
Umekaa kwa muda gani huko Jeddah?
Ah, ndio naenda kumaliza mwezi moja sasa.
Wewe bado ni mgeni?
Ah, sio mgeni vile, nilikuwa nimemaliza contract ya kwanza nikarudi kwingine tena.
Oh. So sisi tunang'ang'ana na hiyo nini sasa, unaweza advise msichana kama huyo sasa aje?
Nimerudi kwingine.
Ni advice gani unaweza peana? Maybe kuna
Hiyo namwambia tu. Unajua ni angetuambia hata China. Hello,
yeah.
hello.
We ongea tu, maybe earphones zako
Angesema hata China, unajua tungemtafuta, alafu tutafute na wale marafiki zake wenye walikuja nao, tungempata rahisi.
sasa. Lakini hata nini hata na tena sijui kama wameshare Facebook, kama Facebook zao wameshare, maybe pia hiyo itatusaidia kama wameshare Facebook 3 am kama Yeah.
Sasa ndio hiyo sasa, Eh, hiyo Facebook hiyo Facebook ingetusaidia.
Kama umeshare Facebook.
Yeah, hiyo Facebook ingetusaidia sana.
Yeah.
Kusi mimi hata mahali nilikuwa pali pa kwanza sikuwa nakaa na simu. Nilikuwa nimebakisha miezi 3 ndio nimalize contract, lakini niliona yale masharti yako pale, mimi mwenyewe nilijifeintisha sasa, nikasema nimefaint,
Mm. Mm.
nikajifanya tu hiyo siku moja tu, na venye walikuwa wamekuwa waoga, nikaambiwa siendi nyumbani, nikalipiwa ticket, nikakaa siku 2 kwa mamake, nikalipiwa ticket, nikarudishwa Kenya, nikapewa mpaka exit, unaona?
Mm.
So hapo sasa tungepata huyo yani wale marafiki zake wenye walikuja na wao tungemsaidia.
Hiyo tutamtafuta tu, tutamtafuta tu. So hii mambo wakati sasa umefaint, nani alikuja kukusimamisha?
Tutampata katika jina la Yesu.
Ukifaint nani alikusimamisha? Yaani
Tulikuwa hapo Wakenya watatu.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kwa mama wa madamu.
Mm.
Sasa nimepea mtoto chakula, nikampea akaingia kulala. Sasa madamu akapiga simu, akapiga mama yake simu, akamuuliza mtoto amekula, akamwambia ashakula, akamwelezea amekula vizuri tena. Huyo madamu wangu akaambia mama yake, pea huyo msichana simu tuongee na yeye. Kuongea namwambia mtoto amekula hivi na hivi na hivi na hivi, hataki kusikia. Ananiambia 1 hour haifai kupita mtoto kaa hajakula. Nikamwambia mtoto alikuwa amelala, nisingemwamsha akule, akiamuka nitampea chakula tena.
Mm.
Akaanza kugombana hapo, na mimi hiyo masaa sikuwa nimekula, ndio nilikuwa nimewekelea mayai tukule, sasa tupike tukule. We nakwambia, nilisema kama huku kwa simu ananitetesha hivi, tukifika kwa nyumba kosi kwa nyumba namjuaga. We nikasema najifaitisha hapo, akapiga simu
Huyu network yake imekuwa mbaya. Shiro, Shiro.
akawambia sijakula siku
Oh.
Mm.
tatu, enyewe nao sikuwa nakula,
Ah,
sikuwa nakula vizuri.
ah.
Akaniuliza mbona umefaint? Nikamwambia ni njaa imenifeintisha.
Idhaa imekufaintisha. Ah.
Hello, wanipata?
Tunakusikia wewe, endelea kuongea.
Eh, wakagombana hapo, huyo madamu wangu akasema wewe ukuji kwangu, ukuji kwangu.
Earphones zako ndio zinakuzuia.
Nikamwambia sawa basi, kama sikuji wacha nikuje nichukue nguo zangu. Akasema hapana, nguo zako utaletewa hapo uende kwenu Kenya.
Ah,
Ah, nikakaa siku mbili, ya tatu nikaletewa, akanitumia tiketi kwa simu, akanitumia mshahara yangu kwa simu, exit kwa simu.
ah,
Haya, mimi nikapelekwa airport nikarudi Kenya.
ah,
Ni Kenya nimekaa miezi tatu, nimekaa miezi 3 tena ndio nimekuja.
ah. So ulitafuta agent mwingine.
But saa hii penye niko nashukuru nilikuja na Yasmin huko Nairobi.
Ule agent wako wa kwanza ndiye akurudisha.
So sasa penye niko hapana, mwingine nitafuta mwingine kosi kule nilikuwa nawaambia kwa nyumba saa zingine sikulangi kosi. Wiki ya kwanza wakati niliingia nilikuwa nakunywa chui nini ice wiki mzima unafanya kazi ukuli ice, ikifika saa 1 ndio unakula, kesho tena hivyo hivyo.
Mm.
Ah, nikasema nikapiga ofisi wakakataa nini kunisikiza. Nikasema wacha nivumilie, ndio nilikuwa nimefanya mwaka moja na miezi 8, yes, ndio nimalize.
Mm. Mm.
Nikasema kitu nitafanya nitajifainisha sasa. Hao Wakenya wenzangu wakakuja wakanimwagia maji, basi nikakataa kuamuka kidogo kidogo, nini madamu wangu akaingia akapata nimefenti hapo, akapiga picha hapo, akapigia nini madamu wangu, akamuuliza kwani kunaendelea nini?
Mm.
Akawaambia ati nimemuuliza mbona mtoto hajakula. Mama ya madamu wangu akamwambia mtoto ashakula, amekula mara nne leo na ule hataki kusikia.
Mm.
We, nakwambia hapo nikakaa, wakatoka, wakaogopa, wakatoka.
Na mimi nikaamuka nikajiosha uso nikarudi nikakaa. Unaona? Hapo ndio tulisaidika.
Watu wanasema saizi penye huko, saizi watu wanasema comment section penye huko sasa ni mastarehe tu, mpaka umevaa miwani umetulia, umefika penye huko saa hii.
Ah, nakwambia kazi nilimaliza saa 2 niko kwa bedi.
Guy, kwani hiyo ni kazi gani wewe unafanya yenye unamaliza haraka hivyo?
Na hapa ukiamka sinaamka 5 unatayarisha watoto wanaenda.
Ah,
Wakitoka na mimi naendelea kupanguza nyumba, siwawapiki usiku, tukikula mchana ni hivyo.
ah, ah.
Mimi naamka nafanya kazi yangu namaliza, naingia kulala sasa. Unaona? Na wakiamka asubuhi lazima wakusalimie, umeamka aje, umelala aje.
Kwa hivyo hadi wewe hadi wewe umefuata hiyo system au ukulangi pia usiku bado? Hadi wewe pia usiku ukulangi ama wananunua?
Mimi nimebaiwa hapa snacks za kukula na maziwa niko nayo.
Wewe uko sawa, umefika. Wewe umefika, sio bure una shine hivyo.
Unaona? Hapa lazima
Sawa.
Wewe uko na bahati, shukuru Mungu.
Na mimi mama
hapo unaamuka venye unaamuka, unauliza umelala aje, umeamka aje. Hata bwana anakusalimia.
Mm,
Wakitoka kazi lazima wakuulize umeshinda aje. Hakuna hata tubaguzi nini.
mm,
Hata kwa nyumba watoto wananiita dada, waniiti jina yangu, wananiita dada. Hivyo tu.
mm. Okay. Thank you for sharing it.
Ndio niko na mwezi moja. Eh,
Mm. So Kakamega hiyo anasema nini?
welcome.
nasema unaona Laxma mambo.
Yes. Kwa fungua kamera.
Siwezi fungua kamera sahi, niko na huyu mtoto na huyu mama atakangi nifungue kamera na CCTV iko kwa nyumba yangu.
Okay. Okay.
Nilikuwa nakwambia unaona Mam Lax, unaona hii nyumba
Hata
Yeah.
zini wamenitesanga hata sometimes wananitusi. Juu hata kuna siku huyu mama nilitupa chakula, ilikuwa kuna chakula
Mm. Mm.
alinipea chakula na hiyo chakula mi yani nikasense tu, yani roho yangu ikakata sikukula, si mimi nikatupa kwa zibala.
Mm.
Kutupa kwa zibala, akakuja akaangalia, akaniuliza mbona umetupa?
Mm.
Nikamwambia ah, sifeel vizuri, mimi sitaki kukula. Sasa mimi kutupa, siku na siku huyu mama ilikuwa mwezi wa nane akafanya nini?
Tap the screen guys.
Akanichapa.
Kidogo tu Kakamega Eagle.
Aka
Kakamega Eagle, tulia kidogo. Watu wa tap screen, share the video. Maybe kuna message hapa from this lady yenye mnaweza kusikia, maybe itatusaidia whenever I see watu wanakuja na information inaweza saidia wengine.
tuko 68 na watu hawa tap tap ndio tuache kuhang.
Tap, yeah, tap the screen. Tap the screen kabisa. Ngoja Kakamega Eagle, wacha wafike 12K ndio uendelee. Akitutumia okay. So you tutumie Kiswahili please. Okay. Tumesikia tutumie Kiswahili. Watu ni Kiswahili kinaeleweka ama ni vile tunataka kuongea maneno yetu. So tap the screen, share the video. We are learning, we are learning. Kuna watu hapa wako wanapitia machungu chini ya maji na huwezi jua. Kuna mtu anasema mamake Sam wanakuwa wazuri miezi ya kwanza kwanza, ikifika 5 months wanabadilika. Hiyo ni kawaida yao. Miriam, thank you for sharing. Share the live, tap the screen. Something good is coming from this sister. Na tunajua vile tunaweza
Huyo ako na mwezi, ule ako na mwezi mmoja, huyo bado anakaribishwa tu.
Eh,
Hey, hiyo ni welcome. Welcome to Saudi.
hadi anaulizwa unakula nini, uko salama. Hey, wewe unaona vile huyo msichana ameng'ara.
Hmm. Mimi nilikaribishwa hivyo nikaona nilikaribishwa siku ya kwanza hivyo nikaona nimefika mbinguni, hata hapa sitoki.
Unaona?
Hata mimi
Okay.
Iliniramba.
Siku
Kakamega hivyo tumefika 12.
nilifanyiwa hivyo.
Nakwambia
baada ya miezi 2 ukaanza kulia machozi ya damu.
nakwambia na,
Mpatie nafasi kwanza.
So unaona Lax mama, mi nimevumilia kwa hii nyumba
Yes.
nakwambia mimi nikiingia.
sana.
Ngoja kwanza huyu aongee kidogo tu. Kakamega hivyo.
Nasema nasema mi nimevumilia sana.
Endelea.
Hata bibi ya huyu kijana ndo aliniambia, unajua wewe ndio msichana wa kwanza kumaliza contract, wenye wanakujanga hapa wamalizangi.
Aha.
Nikasema sasa huyu mama imefika mwezi wa tisa, ilikuwa mwezi wa hii yenye mwezi wa nane kiingiingia hivi.
Mm.
Sasa yeye amejifanya ni mzuri like mama ananiambia Unaenda Kenya unarudi, nimemwambia narudi.
Mm.
Sasa mimi najiuliza, sasa naweza block passport yangu? Huyu mama amenitesa Mam Debra, nimevumilianga. Sijaiongea. Sometimes nakulanga, nimelalanga njaa kwa hii nyumba. Si kupigwa. Mi nilipigwa. Nikasema tu Mungu wangu niendelee kwa hizi vikwazo. Kuna siku ashainipiga nikataka kutoroka, nikasema naenda wapi? Nitaenda wapi? Nikanyamaza tu. Hata kuna siku akaninyang'anya simu. Venye alininyang'anya simu, huyo nikapanda juu kwa huyo kijana wake. Nikamwambia bibi huyo kijana, mbona huyu mama ananinyang'anya simu na atanataka ni communicate aje na mama yangu.
Mm. Mm.
Ndio huyo msichana akakuja akanipea.
Mm.
Sasa kijana huyo mama akamwongelesha akanipea simu yangu. Lakini tena kijana huyu mama ameniambia, mimi nakuambia vizuri, wananiitanga Faith. Huyo kijana huyu mama ameniambia, msichana wangu, ukienda Kenya usiwahi jaribu kurudi, lakini waambie unarudi. Mimi nimewaambia hivyo. Wananikatia tiketi tena, ameniambia na kukatia tiketi ya kwenda na kurudi. Nimewaambia narudi, lakini hata wakitaka waharibu passport yangu siwezi rudi huko. Sasa huyu mama ameanza kuwa mzuri, lakini amenitesa mpaka kijana huyu msichana huyu kijana yani mwenye alio sasa bibi ya huyo kijana mpaka anazanga kulia juu yangu, ananiambia we fanya tu uende nyumbani. Huyu mama bana, yeye mimi nalianga, nimeyapitia kwa hii nyumba, si chakula. Nimelalanga njaa vile unaniona venye nimekula mpaka mchele mpaka kesho. Huyu mama yeye atanunua chakula, atajisort huko na msichana wake kwa room huko. Ukiongea kitu anakuwa mkali. Hata nimeona hata jana huyo, unajua mimi kitu yenye Lex huyu mama yenye ananifurahisha mimi, huyu mama hajawahi nipea chakula. Juu niliona juzi ameniletea chakula kwa room yangu, nikasema mimi siwezi kula hii chakula juu hajai niletea chakula hivi.
Mm. Mm.
Roho yangu ilikataa, roho yangu ilikataa hiyo chakula sikukula, nikaenda nikatupa. Roho yangu ilikataa.
Mm.
Unajua mimi nafanyia kitu kulingana na roho yangu. Unajua kula ni chakula, si kukula. Nikakaa kidogo, huyo msichana huyo mama, mimi nimezoea na kulanga chakula juu. Nilienda kwa msichana huyo bibi huyo kijana aliniambia kama si vile kukula huko nipandenge kwake, enda ananipeanga chakula. Hata enda amenipeanga saa nyingi, hata enda ameforce huyo kijana. Juu kijana yake ndo aliniletea, enda ameniambia wacha msichana aende Kenya arudi. Nenda November.
Mm.
Akasema hata huyo demu aliniambia hata kama wanakublokia passport but usirudi. Sikia tu venye huyo msichana ananiambia. Yaani ameona chenye nimepitianga. Huwa nalianga. Hata sometimes huyo msichana ananipea simu yake, napiga direct kwa mamangu tunaongea na yeye.
Kuna watu wanasema comment section, hata huyo msichana akikuuliza, hata akikwambia kitu usimjibu, saa zingine anatumika pia kupeleka ujumbe ila unamjibu.
Siwezi mjibu. Unajua mimi siwezi mjibu.
Hata nilikuwa nataka kusema hilo.
Mimi huwa najibu bongo.
Mm.
Huwa nanyamazanga tu. Sasa mimi namwangalia ubosi wa sasa mimi najiuliza sasa, for example ni block passport yangu, naweza rudi huku hivi?
So question yako ni kuuliza kama utarudi hapo, unataka kurudi hapo tena.
Siwezi rudi hapa Mama Debra, nimewadanganya narudi, wananikatia tiketi ya kwenda na kurudi, yani nawadanganya but sirudi.
So ukiuliza kumaanisha, unamaanisha nini ukiuliza watakublokia passport?
Si sasa maybe nikose kurudi juu mimi sitaki kurudi hapa. Mimi hata si feel kurudi. Mimi chenye nimepitia kwa nyumba it's enough.
Ngoja, kuna kitu nataka kuelewa kwako.
You know,
Wewe sasa unataka kujua nini? Unataka kujua kama passport yako itablokiwa kwa sababu ukiuliza like unataka kurudi Saudi Arabia but different house, hivyo ndio unataka kusema ama?
Nilikuwa nataka nirudi different house but sasa huyu naye amesema atanikatia tiketi ya kwenda na kurudi. That's my question.
Okay, si tayari amesha kublock hivyo tu. Hakuna vile unaweza rudi kama atakukatia tiketi ya kwenda na kurudi, inamaanisha anakutafutia re-entry visa. Re-entry visa unafaa kurudi kwa the same house, na hiyo ndio inategea watu wengi wana
ona kama ona kitu itafanyika hapa, hawezi block passport yako, lakini si amekukatia tiketi ya kwenda na kurudi.
Mhm.
Sasa we ukienda nyumbani, unajua visa yako bado iko open, so Saudi ndio huwezi rudi kwa haraka mpaka afunge hiyo visa.
Mhm.
Unaona, hata ye unajua hawezi leta msichana saa hiyo hiyo mpaka hiyo visa ifanye nini, juu visa yako iko open, but unaweza enda mahali pengine or utulie kama sijui inakuanga miezi 6 ama aje, ndio unaweza rudi Saudi hata kublock.
Mm. Lakini kuna kitu imeitwa re-entry visa. Unajua akimkatia re-entry visa, hata akienda kwa system wanaonyesha ulikuwa unafaa kurudi kwa the same house. That is why ninaambia watu wengi sana, Msinunuliwe na hii mtu asiwanunue akili yenu like anakukatia re-entry visa. Sasa unaanza kusema like mama mimi alini threaten ata block passport yangu. Hawezi kublock kwenda Dubai, hawezi kublock kwenda hizi nchi zingine. Ni Saudi tu, kwa sababu ikionekana ulikuwa na re-entry visa na hujarudi kwa hiyo same house, hakuna vile utasafiri.
Hata
So na nataka kukuambia Kakamega hiyo kitu moja.
Yes.
By the way, wacha ni nikwambie tu kwa sababu you have asked this question na itasaidia watu wengine. Umetueleza umepitia mambo magumu hii miaka yote miwili, umechapwa, yani you have gone through a lot, but bado unataka tena what, uko sure aje ile nyumba utapata ingine itakuwa mzuri kushinda hii?
For now, wacha nikwambie Laxmam, mimi penye nimefikia hata roho yangu imekuwa ngumu, hata si feel kurudi guys.
Yes,
Unajua ilifika mahali mpaka I just want to kill myself juu nilikuwa nimechoka.
watu wa mute, watu wa mute.
Nilikuwa nataka kujiua. Mimi nilikuwa nataka kujiua. Juu napitia maneno, huyu mama ananichapa for no reason, sijafanya hivi. Nikasema nitaenda. Hata kuna siku mpaka nikafika kwa gate. Kufika kwa gate nikasema nitaanzia wapi? Tena kitu kinaambia rudi tu kwa nyumba uvumilie. Mimi for now siko interested kwenda mahali. Nataka tu kwenda Kenya nipumzishe tu akili. Mimi yenye nimepitia it's a lot. I've gone a lot, I just cry. Nikienda nyumbani sina wazazi, watoto wangu wananitegemea. Sasa nitafanyaje? What shall I do? Sasa mi nilikuwa nalia tu. Hata nilikuwa nataka
Sasa wacha ni kujibu kidogo. Saudi Arabia is just a stepping stone for you. Ni stepping stone, yani ni daraja itakuvukisha the other side. Haimaanishi ukitumia daraja unaendelea, huwezi lala kwa daraja. Daraja inakusaidia unavuka the other side. Kukusaidia uvuke the other side, it means uko na savings kidogo. You can start from scratch and make it. Unaona, hiyo ni kitu inatufanya tunakuwa strong. Yale maisha unayapitia yanakufanya unakuwa strong. So hata ile pesa kidogo utapata haukuwa nayo before. You can use this money to make flowers from wherever you are.
Yeah, ukweli.
Hivyo ndio naweza kukuambia.
Unajua, mimi ningesema hivi,
Yeah.
hiyo tu different hapo chenye ninaona hapo ni kupigwa. Kupigwa ndio kubaya, lakini unaona tu kusema tu ukweli, Saudi mara ya kwanza inakuwa ngumu, lakini angerudi mara ya pili ingekuwa different, haungeteseka.
Kupigwa na kukosa kukula.
Lakini sasa hiyo kuchapwa ndio inaniogopesha.
But
Nyumba ya kuchapwa hiyo siwezi advise mtu kurudi.
mimi lady, mimi nimechapwanga hata sahi naambia Mungu asanti.
Mm.
Unajua huyu mama sahi huyu unajua walikuwa wamesema wanataka kuleta huyu mama Lux mama ni mwana walipiga hesabu wataka kuleta Philippines, sijui I think wakawaambia pesa iko juu.
Hai, hapana.
Huyu mama akasema hapana. Ndio nimeona juzi wameniongelesha, huyu kijana akakuja, sasa hivi wananifanyia vitu zenye wako wanifanyia. Nikawaambia, nimeambia Mungu asante, wacha Mungu akajibu maombi. Kilio chenye wamenifanyia kwa hii nyumba guys. Nikasema ya nitaenda.
Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi mama? Uko na miaka ngapi?
Sasa niko 23.
Eh?
Sasa niko 20, sasa niko 23, niko 22 ya. Mimi ni born 2002.
Guy. Ndio ninaambianga watu wasichana wadogo huwa wanatandikwa sana. Unajua Mwarabu anakaa ni kama atakuweka kwa choo alafu tandikani.
Eh. Kwanza mimi alikuwa ananiulizanga kwanza huyu mama ananiulizanga uko na watoto wangapi? Mimi nilimwambia niko na watoto wanne. Ile waliniongezea miaka kwa passport. Eh, huyu mama amenitreat guys, nimeyapitia nikasema tu na hii udogo yangu.
Mm.
Aki ningali mtoto, acha tu niende Kenya nipumzike. Mimi nimesema chenye natoka nacho kwa Mama Debra, I thank God sikuwa nayo before. Mimi chenye natoka nayo huko.
Mm.
Mama, mahali kwenye umepitia hali ngumu, lakini mimi nataka nikwambie hiyo isikufanya ukavunjika moyo kukosa kurudi Saudi Arabia kama haujatimiza malengo yako.
Mm, mm, mm.
Unasikia? Saudi Arabia hii mimi nikikuhesabia venye nilikuja mara ya kwanza, mami ni lazima utaona mambo magumu. Mimi nilikuja only 3 months na nikarudi Kenya na nikasema sitawahi tena safiri kwenda Warabuni.
Mm.
Na ndio mimi sahii nimemaliza miaka ngapi? Miaka 6.
Mm.
So hizo mashida zenye zilitufanya tukakuja huku ndizo mashida ambazo bado tuko nazo.
Yeah.
But unajua
Utaanza ukirudi nyumbani kama ulikuwa hujajipanga miaka 2, mama, huwezi kuwa umejipanga ukawekea eti school fees watoto wako, eti utaanza utafungua business yenye itakufanya ikusaidie mpaka ni uongo.
Miaka 2 huwezi fanya, hiyo pesa ni kidogo sana, huwezi fanya mambo yote na usomeshe watoto mama. Mimi kitu yenye naweza kukuambia ni hivi, hawa watu wanakuwa hivyo, but kitu yenye mimi naweza kukuambia uvumilivu, umevumilia ya kutosha, but ukirudi second round, ukipata nyumba nyingine kama itakuwa ni nzuri ama ikoje, usiwahi vumilia kupigwa. Unasikia? Hata hiyo basi utoke tu uende polisi na useme mimi huyu ananipiga kila wakati. Polisi hawawezi kukuruhusu kurudi kwa ile nyumba, na agency wako kama hawakushughulikii ukiwa uko police station nini polisi kule polisi kuna wale watu wenye huwa wanakupea nyumba ukiwa kule polisi au polisi wenyewe.
We,
Unaweza pewa nyumba na ukabahatika ukapata nyumba nzuri na ukafanya kazi ukamaliza contract na ukarudi. So mashida mashida mama
mimi wa
Masi kuna mahali Masi kuna mahali penye Masi kuna mahali sitakubaliana na wewe hapo.
haziishi. But ehe,
Kuna mapolisi wengine ukifika pale wanaita bosi wako, wanaongea Kiarabu, unarudi kwa the same house. Unajua sio wote wanafanana.
Kama wewe kama hujajua Kiarabu ndio inakuwa shida. Ukiwa unaelewa Kiarabu unakataa. Na the moment hata mimi mara ya pili pia nilikuja sikuwa na nimeshikanisha Kiarabu. Si mara ya kwanza nilikuwa nimekaa tu miezi 3. So hii mara ya pili pia nilikuja nikapata nyumba mbaya na sikuwa nimeshikanisha hiyo lugha yao.
Mm.
Sasa kwa sababu sikuwa nimeshikanisha na nimetoka kwa ile nyumba na iko na shida, nikaulizwa unataka aje mama, tukurudishe kwenu? Nikamwambia mimi sitaki kurudi nyumbani, nilikuja huku nimalize miaka 2 na nilikuja nifanye kazi, sikuja kuteswa.
Mm.
Akaniambia basi tutakupea tajiri mwingine. Unajua waliongeaongea pale, alafu baadaye mimi nikatolewa pale nje nikijua ninaenda kwa bosi mwingine. Nikiangalia hivi gari yenye naenda kupanda ni gari ya yule tajiri wangu, nikawaambia no, hiyo gari siwezi panda, na nikarudi hapo hapo polisi.
Mm. But sasa ukumbuka huyu msichana ni mdogo, huyu msichana ni mdogo sana na wamemtake advantage, wamempiga sana.
So ujanja ni kweli, hiyo hiyo unayoongea ni kweli. Eh, huyo msichana walitake advantage ya kumpiga, asiwezi hawezi asirudi kwa hiyo nyumba, but akiona mambo ni magumu anaweza rudi na akabahatika akapata nyumba nzuri,
Sasa hawezi kurudi, wanampatia re-entry visa. Wewe unaona wanamkatia tiketi ya kwenda na kurudi, kumaanisha watampea re-entry visa.
lakini
Re-entry visa asiporudi the same house, hakuna pahali ataenda kufanya kazi nyumba ingine.
Ndio
sasa
Anaweza enda Qatar,
maana
mimi kitu yenye naweza mwambia ni hivi before
anaweza enda Dubai, anaweza enda anywhere.
ona
Yeah.
kuenda huko nayo saa hii si rahisi hivyo venye tulikuwa tunafanya kama zamani. Unaona, zamani ilikuwa ukitoka huku kama umefungiwa na, ni rahisi kuenda, lakini saa hii watu wengi wameblock wakiwa wako Kenya, si eti hawawezi enda, wanaweza enda, but kupata hiyo nafasi ya kuenda, hiyo chance kupata huyo bosi huko Dubai ama Qatar si rahisi saa hii. Wengi ni wale wanadanganywa, mtu anazunguka na passport yako mpaka mwisho. But mimi kitu yenye naweza mwambia hii ni hii, labda kama itaweza msaidia yenye naweza mwambia ni hii, amwambie bosi wake, yes, mimi nitaenda nirudi, but usinikatie tiketi ya kuenda na kurudi, kwa sababu mpaka niangalie watoto wangu kwanza kama wako hali gani. Wakiwa watoto wangu watakuwa wanaendelea vizuri, nitapangapanga mambo yangu, nikimaliza nitakupigia simu nikwambie unikatie tiketi ya kurudi.
But unajua
Hiyo
Ama unaonaje, like mom?
Masi, mimi siongei hivyo.
hiyo ina sound rahisi kwa kuongea vile umeongea hivyo.
Masi,
Kumbuka huyu ni mtu amekuwa akikontroliwa.
ni ndio
Hata wajumba wamemwambia usiwahi rudi hapa. Kumbuka ni mtu ameletewa chakula, maybe anamfanyia slow poison, huwezi elewa. Huyu ni mtu maisha yake iko hali mbaya, ni Mungu amempea last chance ya kuchomoka aende kujijenga huko mbele. Na kila si ati maybe you can make flowers from
Acha tu aende nyumbani.
Sasa yeye
unaweza make flowers from some yes, aende home.
sasa yeye aende, wacha ajifanye amekubaliana na yeye, acha ajifanye amekubaliana na yeye kwa usalama wake, aende home and then akifika home from there atatafuta sasa agent aone passport yake imekuwa blocked ama ikoje, but wacha
Yeah.
Mimi maoni yangu
akubaliane na yeye na wao venye wanataka kwa saa hii.
hata Mam Debra nilikuwa
Kwa ule wakati mgumu ambao anapitia.
Sasa mimi chenye naweza mwambia
na kutext. Mam Debra nilikuwa na kutext hata inbox unisaidie.
Anaweza fika nyumbani awapigie, awaone, awaambie nimeona nyumbani watoto wangu wanateseka, sitarudi.
Mimi nataka nikifika. Unaona mimi nikifika Kenya, mam boss. Sasa unajua mambosi nisha Mamlax yani nishaongea already, I've already talked.
mimi
Wamesema wananikatia kwenda na kurudi. Sasa tu ndio maana mimi nataka hata wacha ni blockade but Mamlax mimi roho yangu
Sasa wewe usiambie kitu ingine, usiongezee maneno ingine.
Wacha nikwambie kitu dada.
siwezi ongezea ni hivyo tu.
Wacha nikwambie kitu moja.
Ona, ukifika nyumbani waambie hautarudi kabla hiyo tiketi yao iexpire, wanaweza enda kuchukua hiyo pesa yao, wasiwe na hasira sana. Alafu sidhani kama watablock.
Hasira gani Lady Tosha? Wachana na mambo ya kupembeleza Mwarabu. Hasira gani? Hasira gani? Kwani
Hata nikienda Kenya
Pesa yao waende kuchukua hata
Ah, ah, si tunasema wasiblock, yani ili arudi Saudi mahali pengine.
Hapana, ona, wacheni niseme kitu kimoja.
okay.
Ona, huyu dada akitaka kurudi, si amefika kule nyumbani, amehakikisha amefika kwao kabisa, asiongee kitu, anamwambia narudi, narudi, anabembeleza vizuri, narudi. Akifika tu nyumbani, ako na namba yake ya WhatsApp huyo bosi wake, anamwambia madam, mimi sirudi, ulikuwa ukinifanyia A, B, so roho yangu imekataa kurudi kwako, so kama ulikuwa umelipa ticket regesha tayari na mapema juu sirudi kwako.
exactly.
Na unajua haja block huku mmeelewana, ukifika kwenyu ndo unageuka kizungumkuti na hawezi kufanyia kitu juu uko kwenyu.
Mm, yeah.
Hapo akienda akirejeshewa,
Kitu atafanya tu ataenda labda kureverse ticket.
Alafu Lax mam,
akirejeshewa baada ya miezi 3 ndio aenda angalie hiyo pasipoti yake. Akipata alikuwa amereverse hiyo pesa yao, unashughulika kuna rudi pahali pengine.
Kuna kitu ingine nataka kusema. Kuna mtu nimeona hapa anaandika ati ako na commission Qatar 40K. I want to tell my people, me I will not allow my fans wakoniwe. I will never allow my fans wakoniwe. Kama niko na nguvu ya kuambia, siwahi toa. Kuna mtu anaitwa Sofia hapa, naona anatangaza kazi. Usifuate watu kutoka kwa live show uende kwa inbox yao wakupeleke job Qatar na wakukoni hiyo pesa. Yaani watu wamejaribu, what people are fighting me left, right, center.
hakuna vitu kaa hizo, watu wamechanuka.
Eh? So usiwahi kubali mtu akuje useme oh,
Sahii watu
Eh.
mimi nilinunua kwa live yako.
Wacha
unajua watu wanataka kukulia wengine.
Usikubali. Usikubali. Hakuna commission ya 40.
anatafuta sababu, si ashasikia kuna mtu ana nini anataka kutoka hapa, ndio sasa anatafuta sababu ya
Na ako na tupesa.
mimi sitaki inbox yangu vitu kama
kupata hiyo pesa yake. Anajua Saudi atakuwa hawezi rudi, anatafuta hiyo pesa ya kukula,
mimi nikienda Kenya Mamlax,
Sasa mimi
ama kama alikuwa na
nitakutafuta Mamlax, tutaongea. Nikifika tu hivi Kenya tutaongea.
Okay, thank you. Okay.
Mimi ni agent wangu Mama Lax, acha nikwambie, nilipigia agent wangu nikamwambia napitia agent wangu akaniambia wewe si wa kwanza kukufia Saudi Arabia. I was like Jesus.
huyo ni shetani huyo.
Nikalia. Unajua agent wangu aliniomba pesa. Sasa hiyo nikiingilia kwa agent wangu aliniambia nimkopeshe pesa amegwama. Nikamwambia agent, huwezi ona hata mimi ni orphan. Mimi hata watoto wangu wananitegemea. Sina hivi. Sasa kunyima agent pesa Kenya. Kwanza agent aliniandikia message kutoka juu mpaka chini. I have never delete that message mpaka wa leo hii. Naangalianga hiyo message mpaka naanza kulia. Sikuwahi delete.
Si ukuje kunitumia hiyo message nisomee wa Kenya. Kunitumia message mimi najua kusoma Kiswahili.
iwe evidence.
Nikitoka hapa Mamlax, nikitoka hapa na kutext na kutumia hiyo message mpaka na kutumia mpaka venye nilimtumia kama bado mpaka kama nimejifungia kwa room nataka kujua, nikamtumia kila kitu huyo agent, hata nakutumia mpaka na picha za huyo agent, na si mi peke yangu.
Eh?
Huyo agent
Kwani amelipwa pesa yote juu yako tena anataka umpatie ingine by force.
Hiyo ndio kazi,
Kwani yeye ni wa wapi?
hiyo ndio kazi naweza. Hiyo ndio kazi naweza. Kuanika agent niko sawa. Unajua sasa.
Hawa maagent kwani ni watu wenye hawajazaa na hawafikirii kuwa watazaa ama ni nini wanafanyia watu?
Hadi wako na watoto.
Hiyo message sikuwahi delete ma.
Unajua wengine unajua hata hawajawahi fika Saudia, hata hawajui kunakaa aje.
Hadi wako na watoto.
Yes, hajawahi fika Saudia, but wewe kama ni mzazi uko na ile roho ya uzazi, ukifanyia kitu mbaya kwa mtu mwingine lazima una feel ah, nimekosea mahali.
Wao ni kutuma tu watu. Wengine hawajai.
Lakini naona hawa ni watu hawafikirii.
Kuna mtu anasema
Unajua kuna wengine wa Kenya tu tena Kuna wengine wa Kenya lakini wanakaa tu na roho kama ya Mwarabu. Unajua Mwarabu kwa nyumba yake anajali tu mtoto wake peke yake, ajali mtoto wa mtu mwingine.
Okay.
Sasa mimi wangu venye nilimnyima pesa, hasira sasa akanitusi mpaka akanitusi sijui nini nini, nimekusaidia takataka ujioni ujioni, wewe kama unataka kukufa wewe kufia huko. Sikuwahi delete Mam Debra hizo message. Ziko tena kwa hii simu ingine.
Hebu
Naweza kukuforwardia uzione mpaka na picha za huyo mwanamke nilichukuanga mpaka Facebook.
unitumie hizo messages.
Alafu nimeona, unajua mimi sikuwahi mblock Facebook. Nimemwona Facebook ananiuliza, kwani hujarudi? Sikumjibu.
Ah.
Sijamjibu. Siwezi mjibu. Chenye
Unitumie hiyo picha yake alafu na hiyo message yake nashikanisha hivi. Niko sawa kwa kukimbizana na agent hapo, niko sawa, tunashukuru Mungu.
Nataka Mam Debra,
Najaribu kuweka message yake hapa na ingine na picha alafu na point
nataka nikutumie picha, nataka nikutumie picha ya huyo mwanamke
Unashukuru Mungu kwa hilo.
kabisa.
ni Lucy na ni Mkamba. Ni Lucy ni Mkamba na kutumia mpaka na kutumia message zangu za chat na yeye. Tena nikutumie uone message zenye aliambia rafiki yake the same thing.
Kawaida ya Wakamba.
Ukompare kama kuna difference.
Hiyo ni kawaida ya Wakamba kabisa. Kama ni Mkamba huyo,
Ni Mkamba.
Ni wachawi.
huyo ni kazi bure, ni kazi bure, ni nyumbani lakini ni kazi bure.
Kuna huyu Kira anasema ati alikuwa bosi wake alikuwa anataka kulala na yeye kila siku, lakini ameomba Mungu na anasema kama nyota yake iko Saudi, Mungu aizime tu. Sijui alifanyiwa nini, sijui kama atakuja hapa juu atuambie kitu. Yaani kuna vitu zingine nasoma, huwa nasoma comments by the way chini ya maji hapa, acha nione kama atakuja.
Mimi niko na swali,
Hata mimi Mam Debra
Mlete.
mimi niko na maswali kidogo nataka kuuliza.
nilikuwa na kutextingi. Chenye mimi nimepitia. Guys, mimi nikifika Kenya ndo nitaongea tu mengi.
Mm.
Sasa hii wacha tu.
Mwingine juzi alibebwa na Zubala, tulimbeba na Zubala, tulimweka kwa ile dustbin.
Pole.
Si kuna zile ndoo kubwa za takataka, tulimweka kwa hiyo ndoo ya takataka na mfuko na tukafunga hivi, tukabakisha nafasi ya apumue, tukamweka kwa boot, tunamkimbiza
Eh,
Nani?
Safola.
msichana.
We,
Mlikuwa mnamuiba?
Mimi nataka niulize kitu. Mimi na
Sikumuiba, nilimpata kwa barabara but nilikuwa najua stori yake.
Mm.
Alienda na mtu wake yule mkubwa, alafu akaenda na mtoto wa mtu wake, alafu kulikuwa na CCTV, alafu kukawa na huyu mama akawa ananipigia juu kulikuwa kuna mgonjwa, huwa naenda nikimwekea drop.
Oh, eh. Mm.
So akaangalia time ikawa imepita na mimi sijafika, akaona nitafanya aje, wacha nichukue simu ya mtoto wangu nimpigie. So alivyochukua simu ya mtoto wake kupiga simu hivi, hata alikuwa bado hajapiga, huyu msichana akawa ametuma picha zake za uchi. So yule mama akaziona kwa hii simu ya huyu mtoto, na yeye anajua ishu ya mtoto, ashajua ishu ya mtoto, but kumbe kuna hilo dingi lenyewe hapo linakula polepole, unaona eh.
Jaduong. Mm. Mm.
Sasa huyo msichana, mimi nikifika pale, huyu mama akawa ameshtuka ameanguka. So mimi venye niliuliza huyu msichana wake akanielezea, juu tunafanya kazi pamoja, huyu msichana wake akanielezea hiyo story venye iko. Mi nikamwambia, akaniambia na huyo msichana tena anatoka huko kwenu. Nikamwambia hapana, mimi sitoki huko. So huyo msichana aliamini kuwa mimi sitoki huko kwao. Lady Tosha wewe leo. Haya, sasa mimi huyu mama alifent na akapelekwa OC.
Mm.
Venye alipelekwa OC akalazwa. Huyu mzee sasa akaambiwa na hiyo story na huyu msichana wake. Venye aliambiwa hiyo story na huyu msichana wake, akafikiria nitafanya aje, manake tayari tayari bibi yangu akijua pia mimi niko ndani itakuwa shida, msichana wa watu atauawa, na msichana ni mimi nilimlazimisha.
Guys, tap the screen. Tap the screen. Mm.
So hata kama ameenda na kijana wangu, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumpea feelings.
Mm.
So yule akamtorosha yule msichana usiku, mimi nilikuwa nimetoka job, sijui kama kuna nini. So nikapata yule msichana kwa barabara, niko peke yangu kwa gari.
Mm.
Hey, nikamuuliza uko na nini?
Mm.
Ananiambia nisaidie, nisaidie. Nikamwambia ingia kwa buti, usiingie hapo. Alafu ha? So nikamwambia ingia hapa kwa boot alafu nione nitafanya aje. Nikamuingiza kwa boot nikiwa na malengo ya kufikiria sasa nimpeleke polisi. Nikimpeleka polisi nitakuwa sasa issue nimezidisha sasa, watu ndio washajua nimpeleke wapi. So mimi hapa kwangu nikikuja, huwa nikiingia kwa rumu yangu niko peke yangu, niko na mlango hapo, naweza ingia na nikafika kwa rumu yangu bila hawa watu kujua nimeingia, unless nifungue mlango kama hivi venye mlango wangu uko wazi.
Mm.
So mimi nikamchukua huyo msichana nikaweka gari huko nyuma, nikamwacha hapo, nikamwambia baki hapo.
Mm.
Nikachukua hiyo karatasi ya hii zubala hii nikaweka ile karatasi nikaweka karatasi ndani, nikamwambia ingia hapa, nataka nikutoroshe.
Hii kubwa black.
Akaingia, nikamweka hapo ndani.
Mm.
Kuna besti yangu ako Jida, nikamweka ndani na nilikuwa tayari nishapiga simu driver anakuja, so akakuja kumchukua, tukabeba hiyo zubala na huyo driver mpaka tukaingiza kwa gari, tukatoa hiyo ndoo, kwa sababu ndoo si ni ya wenyewe hapa. Nikatoa hiyo ndoo, nikaacha hiyo zubala, nikamwacha kwa zubala nikakuja na ndoo.
Alafu mm.
Baadaye sasa, kumbe huyu bosi mwanaume alikuwa na mtrack,
Mm.
akaniambia nimepata msichana wangu amekuja mpaka kwako, halafu akatoka sijui ameenda wapi.
Mm.
Nikamwambia kwani alikuwa ni wako? Mimi nilipata msichana tu, akaniambia anataka msaada, but sikujua ni wako. Akaniambia hebu jaribu kutafuta tafuta kama utajua yuko wapi, abaki kwenye ako asirudi, nitafute means nimkatie ticket arudi Kenya.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi hiyo kumtafuta nayo si rahisi, maanake mimi sikujua kama alikuwa anaenda wapi, lakini wacha nijaribu kutafuta driver, pengine atakuwa anaweza kuwa anamjua mahali kwenye ako. Akasema ni sawa. So mimi nilikuwa najua ako wapi, but sikutaka kusema. So nikakaa like, ikifika jioni nikamwambia driver ameniambia anajua mahali yako, lakini akaniambia hata niambia kama ilikuwa ni ticket, wewe ufanye hiyo means ya ticket utume. So alienda akamkatia ticket akaniletea hapa. Sasa mimi nami kwa sababu sitaki kuenda, nikatuma driver akakuja akachukua hiyo ticket akampelekea. Sasa yuko Kenya.
Amina.
But sasa bibi
Lakini
Amina.
alitoka jana, hajajua msichana wake alienda wapi, hajui.
ndio sasa watu wapewe advice. Unaangushia nini? Bosi wako bendera, unaangushia kijana. By the way, saa zingine hata unashindwa unaficha, unashindwa yani mtu utaficha wapi uso. Sometimes kuna vitu zingine za aibu ndogo ndogo watu wanafaa ku
Unashindwa na sasa hiyo mtu amejichanganya kwa baba kwa mtoto. Ni vile yule mzee, mimi pale nilisema ni Mungu tu aliingilia. Kwa sababu gani? Ni ile yule mzee hakufikiria ile ishu ya mtoto, alifikiria tu yake venye alifanya, na alafu kuna CCTV camera. Hiyo tu, yeye alifikiria tu yake yenye alifanya, na akasikia yeye ndo akajiona yeye ndo alikuwa kwa shida, lakini mtu mwingine unafikiri atafanya kama hivyo?
akafikiria tu ni yeye.
Wacheni niwaambie kitu.
Ukiona huwezi kutuliza hii kitu yako ikatulia, huwezi inenea maneno fulani na ikatulia, baki nyumbani. Usifanye watu wa nyumbani wakashikwa na pressure, wakakufa na ulcers, na ili hali wanajua wewe ukikuja huku umekuja kutafutia watoto wako, na wewe ndio ambaye uliona yale mateso ukiwa kule nyumbani, ukaona mimi siwezi vumilia, though huko kunasemekana ni kubaya, lakini wacha niende na nivumilie.
Sawa.
Vumilia, hautakufa kwa sababu umekosa mwanamume, hauwezi kufa, unasikia? Lakini sasa hii mambo ya kujiletea mizigo ambayo ni kama ni ya kujitakia mwenyewe, wakati mwingine unaweza shindwa ni nini utafanya, ni njia gani utafanya kumsaidia huyu mtu, unaweza shindwa. Kama huyo alibahatika alipata njia, lakini mwingine anafanywa anauawa tena, anafanywa vibaya sana, anauawa kifo kibaya sana.
Na hii mambo ya kutuma picha,
Tujaribu
Mimi niko na shida
hii mambo ya kutuma picha
eh,
mahali by the way.
kwa sio nzuri.
Sio nzuri.
Mimi niko na shida mahali.
Mdebosi, mi nishuke.
Yeah, hata hivyo ninaenda kumaliza show by the way.
Na,
I said 12 na imepita.
Na anakuwa huyu naye ni kama ni shetani. Huyu shetani yani ni kama anakuchochea ile, anajiona yani uko na freedom wako, unaweza tuma picha zako sijui ni nini. Huyu shetani anakuingia, yani unakuwa naye yani no freedom mpaka unajisahau kabisa uko wapi.
Mm. Nimeona Kira amesema atakwenda baadaye, maybe tukifanya show ingine ya saa 9 hapo tunaweza kutana.
Mimi niko na shida hapa nilipo by the way.
Wacha nifanye pia mimi kazi yangu kidogo, at least tutakuwa pamoja.
Mi,
But nataka kuambia kitu moja guys, people are using my name like wanajiita like Mom Debra, wamefungua pages zao, they are calling people using my name. Ukiona page yangu inakuanga na 172K followers. I'm just singing this thing every time. Hiyo hiyo ndio page yangu, lakini ukiona ni ngumu hutanipata Facebook, kuja kwa WhatsApp, ingia hapa hivi, finya hapo the word phone hapo itakuleta kwa WhatsApp yangu direct. Kutoka hapo tutaweza kusaidiana. Watu, mimi nauza mchele but kuna watu wameanza kusema wanauza, wanaenda kwa post yangu, akiona mtu amecomment anataka mchele, anakuja kwa inbox yako. Mimi siwezi kuja kwa inbox yako.
Unauza mchele unauza pesa ngapi?
Lucky mom, Lucky mom.
Yes.
Nikutume mpaka unifikishie nyumbani.
Mimi niko na shida mahali hapa nilipo by the way. Hapa tangu niingie
Kidogo basi.
Mlete hapa kwa screen kubwa.
nilinyimwa wifi
Mm.
nikakaa siku 3. Nikakuwa sasa nimeanza ile kuwa na stress juu nimeacha mtoto nyumbani. Nikamwambia madamu wangu basi ninunulieni Zain niweke mwenyewe credit. Akaniambia hapana.
Mm.
Bahati nzuri mama mkwe akaingia. Kuingia nikamfuata yule mama akamwambia nipatieni wifi. Akamwambia madamu wangu aniweke wifi, akaniconnectia na simu. Tukakaa, kila nikitaka wifi ananiwekea kwa 30 minutes, alafu anakata. Nimekaa nimesukuma hivyo mpaka saa hii niko na mwaka na siku 3. Ninamwambia madam, mbona kuko hivi na hivi? Kama tangu juzi sina wifi, anazima 24 hours na nashinda kulala, aniconnecti mpaka nimfuate. Yaani imefika mahali mpaka nasikia tu kukwazika. Nikamfuata juzi, namwambia nataka pesa yangu, unajua nakudai. Akaniambia ngoja kidogo, siku 3, nipe siku 3. Nikakaa, nikamfuata tena juu mtoto ananipigia simu ananiambia mama, kuna hivi na hivi, nataka hivi. Nikamfuata tena akaniambia unajua nini, tulihama kwenye ilikuwa tuko sahii hatuna pesa, watoto wanaenda shule, sijui nini, vikawa vigongua. Jana nikamfuata tena nikamwambia unajua nini, nataka pesa yangu. Sahii imefika miezi mingapi? Miezi 2, nataka pesa yangu. Akapika keki, anajua mi napendanga keki, akaniekea. Ilikuwa nimeenda kuoga, akaniekea, akaniambia Salma, hiyo ni keki yako kula. Roho ikakataa, nikaignore, nikamwambia okay. Kakaa, akakuja akaipata hapo penye ameniwekea, akaniuliza kwa nini hutaki kukula? Nikamwambia hapana, nataka pesa. Akamuita bwanake. Unajuanga mimi siongeangi na bwanake. Bwanake nikimuongelesha namuongelesha, nilikuwa nimesimama huko nyuma ya mlango huko.
Mm.
Akaniongelesha, akaniambia mnajua nini, sahii hatuna pesa, unabaki mpaka huu mshahara uishe ndio tukutumie pesa yako, kisha kama tutapata tutakutumia nusu. Sasa nikauliza nusu, ingali mtoto yasoma, nalipa mfanyakazi na kila kitu ni mimi najitegemea mwenyewe, alafu mnanilipa nusu. Akaniambia eh. Nikamwambia hatutaelewana, sawa, tutaona. Sasa nikamuuliza na mambo na wifi. Oh, wako na wifi lakini wanajiconnectia wenyewe huko ndani kwa ndani, wanajiconnectia wenyewe kwa ndani kwa ndani, lakini mimi nafanya utumwa ya simu mpaka wajisikie kuniwekea.
Mm.
Mpaka imefika mahali namwambia dadangu, unajua nini, tangu juzi basi mimi sina hata time, hata freedom. Kama hivi ndio wametoka, ndio mnaniona nimeingia live. Akiwa hapa ni sira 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 sira, ukai unasimama mpaka miguu unasikia inadunga dunga.
Mm.
Nalala saa 8, saa 10 nimeamka, nimetayarisha watoto, nimerudi kitandani saa 12, nilale 2 hours, niamke nianze kazi. Sijui kabisa nifanyeje.
So saa hizi shida yenye uko nayo hujalipwa pesa yako ama ni wifi inakupea stress?
Sijalipwa pesa yangu ya mishahara miwili, welfare wananinyima mpaka wajisikie kuniekea. Hata hivi natumia ya nje, nimejaribu za nje huko imeingia moja msikitini, natumie hapa.
Mimi naweza kukuambia tu wifi ni kitu unaweza jinunulia we mwenyewe. Uko na laini ya Saudi?
Sina, walikataa kuninunulia.
Pesa yako huwa unatuma vipi? Unatumiwa kwa M-Pesa ama unatumiwa kwa mtu direct?
Natuma kwa bank.
Atatuma.
Unatuma kwa bank, unatumia mtu direct.
E, banki ya dadangu Kenya ndo anibankie mimi.
Aya, line yako yenye unatumia, line yako, ngoja kidogo nimsaidie hapa kwa nini?
Na umeweza kuongea.
Line yako yenye unatumia ya Kenya ni ya Safaricom.
E.
Aya, utafanya hivi. In case pengine, kwa sababu kitu ya muhimu ni familia. In case pengine wamekukatalia kabisa kabisa kukuwekea credit, hakikisha siku zote M-Pesa yako haikosi kakitu. Hiyo utakuwa unajinunulia credit. Credit ukipiga utaharibu pesa, itaisha haraka.
Mm.
Unaona? Sasa hiyo credit ukinunua unaweka on data. Ukiweka on data unaweza itumia kwa WhatsApp ukajulia hali ya mtoto wako, na ukimaliza zima data juu isiende haraka. Hiyo inaweza kukusaidia. Hiyo ni kitu nimeifanya like almost 2 years na sikuwahi lalamika kuambia bosi wangu mbona hunipatii nini? Hapana, mimi hata nilikuwa siulizi mambo ya wifi. Saa hii ndo nimekuwa kichwa ngumu, sisikii, lakini huo wakati nilikuwa sijajua nianzie wapi, nilikuwa natumia nini. Kwa hivyo kama unaona imekuwa ngumu, imeshindikana kabisa upande wa wifi kuwa wanakupatia na kuna umuhimu wa kuwa uwasiliane na familia yako, hakikisha mpesa yako iko na pesa, nunua credit kwa Safaricom, uweka data, nenda WhatsApp inafanya. Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Pia umeongea na agent wako kuhusu malipo.
Anje wangu wa Kenya walifunga ofisi ya Saudi, washiki simu.
Unajua kitu mimi najua saa zingine unaona hizi kesi zenye huwa anafanyanga kwa mtandao, huwa naambiwangwa hizo ofisi zimefungwa, lakini nikizifanya kwa mtandao hizo ofisi zinafufuka. Hakuna ofisi imefungwa, hakuna agent atafunga kazi aende kupumzika, ni majina wanabadilisha, lakini namba zao ziko, unaona. So hakuna hakuna agency imefungwa, ha?
Nilipiga hiyo namba haitumiki. Nilipiga hiyo namba haitumiki, hiyo ya Kenya.
Sasa si unajua hata zenye zinadekwa kwa t-shirt na zenye agents wanapeana za Kenya ni tofauti na zile zenye wanatumia. Hiyo ndio unafaa kujua. Unafaa kuuliza wale watu mliosafiri na wao. Kuna watu wako na namba zingine tofauti, na hutakuwa na namba moja ya ofisi. Kuna watu wenye walikuwa kwa hiyo ofisi, maybe mmoja wao, unaona. Lakini pia ukitaka you can reach me out, mimi nitakuambia salari yako kwa huyo tajiri wako vile itawezekana.
Mm.
So ninataka kumaliza hii show kwanza. Masi uliniuliza ninapeleka nitakufikishia mchele nyumbani, mchele nitakufikishia. Na nilikuwa nataka kuna mtu amesema hapa like mama tuambie kama unapeleka watu Oman. By the way, nyinyi watu nataka kuwaambia unauza mchele upi nikupe order. Okay. Kabla sijasema mchele nataka kuambia watu mimi sio agent, sipeleki watu mahali popote. Kwa wale watu wenye wamefungua fake pages wanasema wako Dubai, wako na kazi Dubai, wako na kazi Qatar, Oman. Mimi sio agent na sipelekani watu kazi. Kazi yangu ni kuuza mchele na kucreate awareness hivi na kusaidia wale wenye wako kwa shida. Unaona? So usidanganywe na ukitaka kufanya business na mimi hakikisha umeniona kwa kamera. Umeniona kwa kamera like ni ule ni like mom. Usifanye transaction na mtu mmechat na yeye kwa Facebook ama TikTok. Kama ni kitu ina deal na pesa, hakikisha umeniona ni mimi ndio huyo. Uanze kufanya business na mimi. Kwa sababu watu wameibiwa mpaka ninawahurumia. Jana msichana mwingine aliibiwa 12,000. Mtu anamwambia ninakutumia mchele kilo 5, sijui kilo 10 na sukari kilo 10 na mchele 50 kg. Akamtumia 12K zikakunywa maji. Hiyo ni kitu yenye ilinipain sana kwa sababu huyu ni mtu mwenye amenitrust. So watu wanaweza chukua nini zangu wachukue pale, utume voice ama usisitize uniambie like mama, nataka mchele na ninataka uongee nisikie ni wewe. Usipeane pesa yako kabla huja confirm, kwa sababu unajua sauti yangu Watu wanaijua kwa saa hii.
Like
Okay?
50 kgs unauza na ngapi?
Mchele ya 50 kg ni 7500 na mimi ndio ninafanya delivery mpaka penye inaenda.
Good.
Na ninauza
Good, good, good.
Yeah, mchele yenye ninauza ni grade,
Mama yangu hateseki tena tete.
unaona sasa. Mimi na hata teseka. Mchele ninauza ni grade 1, hawezi, haina mawe, hakuna kuchagua. Haina vumbi, iko na sweet aroma. Alafu ni kitu yenye mimi mwenyewe naenda kusiaga mwenyewe, ninachukua grade 1, the rest ninaachia wengine. So ni kitu yenye ni genuine na ni kitu quality. Kuna mtu anauliza unauza ya Kenya au TZ?
So 50 kgs.
Mchele na nayo ni ya TZ. Nauza hiyo mchele ya Tanzania inaitwa Super ama Pishori Moshi.
Sawa. Sawa.
So
Ah, tutaongea mambo mengine kwa inbox but nilitaka hiyo mchele sana.
kabisa nitashukuru sana.
Eh.
So ukitaka mchele wangu kuja kwa inbox yangu ama namba yangu nilishawapea leo, si nimewapea namba? Kuna mtu anaweza niandikia hiyo namba kwenu?
Sikuwa na time ya kuchukua. Sikuwa na time ya kuchukua, maybe saa hii ndo naweza chukua.
Okay, wenye wanataka wacha niwapee namba. So kuna mtu anasema wacha niwaambie hiyo mchele 5 kg naendanga na 1K.
Eh.
10 kg ni 2K. 25 kg ni 4K. 50 kg ni 7500. 100 kg ni 15,500. So mwenye anaweza andika hiyo namba.
Sasa wewe nitachukua mchele kwako.
Asante.
50 kgs hizo.
So nataka so wenye wanaandika hiyo namba,
Nitachukua mchele. Ahe, nipe.
kuna mtu anaweza iandika hapo ni 0727 846930. Mwenye anaandika, najua kuna watu wanaweza itaka. Imehang mama, imeandikwa hapo, Ayuma ameiandika ni 0727846930. So okay, uko wapi wewe? Unaona nikiambia watu mahali niko ninakaa Tanzania, au wakora wamekuja wanasema hey, mimi nafanya biashara na mama tuko Tanzania. Aki mimi ni mimi tu utafanya biashara na mimi. Tafadhali ni mimi tu utafanya biashara na mimi.
Mimi sitaki kujua hapa kwa live unakaa wapi. Tutajuana huko kwa inbox, tutajuana mambo yetu huko. Mambo ya pesa ni inbox. Mimi na wewe. Though nimepata namba yako nilikuwa natamani sana.
Okay, mtu anasema please rudia namba. Okay, 0727846930. Damaris Ayuma ameiandika hapo. So mnaweza kuja kwa WhatsApp yangu ukiwa unataka.
Yes.
Kidogo tu saa saba tutakutana pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So niko na few minutes niingie Facebook live tuweze kuwasiliana.
Watanya hata hina? Eh, wana hata hina?
So thank you so much.
La, alhina أنا ما في هاتي أنا أسوي كذا.
Pia tukumbuke kwa maombi kutoka Lebanon.
كذا بس
Okay, tutazidi kuwaombea watu wa Lebanon.
Eh,
Kambaledi hii yangu haitoshi. So guys, tutazidi kuwaombea watu wa Lebanon, tuko pamoja. In case of anything, lazima tutawaambia tuko pamoja na muzidi kuomba, Mungu atatenda. Thank you guys.
Kabisa.
See you in the next show hapo masaa 9 hapo.
Wacha ni save hii namba.
Yeah. Hey, Dama, nimefurahi kukuona dear.